Tunapoanza sasa somo letu, nataka niseme kwa kifupi sana, alafu tutakwenda hatua zingine.
As we are going to start our today message, the man of God is going to speak very shortly and we're going to go to prayers.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari ule wa 26.
2 Timothy chapter 2, verse 26.
Biblia nasema, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
The Bible says,
Amina.
Amen.
Hebu soma nyuma yangu, wapate tena fahamu zao
Read after the man of God.
na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Amina.
Amen.
Biblia hii kwa kifupi inaonyesha watu wamefungwa ufahamu na wanatumikishwa na adui wakizani wako sawa, lakini hawako sawa.
The Bible shows us that people have been taken to captive by the enemy. He is using them thinking they are okay in the good side while they are not.
Na nataka nikwambie watu wengi, adui anafanyaje kazi kwa wanadamu?
And how does the enemy work with the human beings?
Shetani anatafuta kukamata mtu ufahamu wake.
Satan seeks to capture someone's mindset.
Ufahamu wa mtu uko kama antena.
And a mindset of a person is like an antenna.
Antena inapokuwepo ndio inaweza kavuta mawimbi ama kwa TV ama kwenye mitandao, ndipo unaweza ukaona, kwa sababu kuna vyombo ambavyo vimetegeshewa juu kama satellite ambavyo vinaleta mwanadamu, naye ufahamu wake uko kama antena.
Like how the antenna brings the clear vision in the television or anything that it's used the internet, is the same way to the human being. God have also given them antenna for God to be able to contact with them.
Ndio maana kila mtu hapa asilimia kubwa unakuta tuna simu za mikononi.
That's why majority of us, we have our hand telephones.
Na wewe ni shahidi, sisi wote hapa asilimia kubwa unakuta kwa sababu tuko kwenye ibada tumezima simu zetu.
And now we all know that because we are here for today devotion, we have all put it off our phones.
Kwa nini tumezima simu zetu?
Why did we off our phones?
Sababu tumetoa kipaumbele tuweze kumtumikia Mungu.
Because you have given God the first priority to serve him.
Si ni sawa?
Is that okay?
Lakini baada ya kumaliza ibada kila mtu akitoka atawasha simu yake.
But after this service, immediately everybody will turn on their phones.
Kwa hiyo kuzima simu yako haimaanishi simu yako imekufa.
So to turn off your phone does not mean your phone is have died.
Umeipumzisha kwa muda ili kupisha kitu kingine kisiwe na muingiliano katika usikivu wako.
You have set it apart for not to be disturbed by that phone, for something else very value to have an opportunity.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sifa ya pili ni kwamba kila mwenye simu, hata kama tuko wengi kiasi hichi, lakini mtu mwingine akikupigia, kwa nini haiendi kwenye simu ama kwenye mwitikio wa mtu mwingine, inakuja direct kwako?
We both know that when you have your phone and someone is calling you, it cannot go to your fellow phones. It's going to come directly to your phone number.
Ni kwa sababu imewekwa katika mpangilio wa kimtandao, si ndio?
It's because it has put it in a program of the internet.
Kwa hiyo hata ikipigwa bara lingine la Afrika ama mikoa mingine ama kijijini, ikipigwa namba yako inakuja direct kwako.
It doesn't matter to what continent you may be. As long as your number, once a person dial it, it's going to come to you.
Kwa hiyo adui anachofanya katika ulimwengu wa roho, ufahamu wa mwanadamu wa rohoni uko namna hiyo, umewekwa na Mungu straight, umewekwa na Mungu kwa ajili ya kufanikisha. Lakini shetani anachofanyaga anakwenda kuupindua. Ufahamu utakuwa nao lakini umefungwa.
So the enemy, what he does, he knows that the mindset of a man has been set by God with the special internet that God going to talk to you straightly. So the enemy goes and turn it upside down. You're going to have your mindset, but you won't able to understand God.
Nasema na wale ambao mara nyingi wanapitia kwenye mateso, kwenye magonjwa na shida.
The man of God is talking to the people that are facing sicknesses, difficulty, and misfortunes.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo ufahamu wa mtu ukikamatwa na adui ukapindishwa, ndipo adui anaweza kaleta sasa magonjwa, anaweza kaleta umaskini, anaweza kaleta nguvu za giza zikakuvaa namna hiyo tu. Lakini anaanzaga na ufahamu wa mtu kwanza.
So what the enemy does, he starts with a mindset. Once he captures it and then mislead it, is then he can place sicknesses and all kind of problems.
Mfano mzuri, namkumbuka mtu mmoja alikuwa mtawala nyakati za Agano la Kale na Mungu alimuinua sana, anaitwa Nebukadreza.
We all know the story of the king Nebuchadnezzar, that God elevated him and he was a king.
Nyakati za Biblia, Biblia inasema kwamba alipewa kutawala dunia karibu nzima.
In the Bible, the Bible tells us he was given authority to rule all over the world.
Aliyetaka kumuinua alimuinua, aliyetaka akae hai awe hai, aliyetaka kumuua alimuua. Mamlaka yote yalikuwa juu ya Nebukadreza duniani wakati ule.
He had all the authority all over the world, if it's to elevate a person, if it's to kill a man, or to do anything he wished.
Lakini akaacha kumuinua Mungu.
But he felt not to uplift God.
Mungu akamletea maono.
And God gave him a vision.
Akamwambia utakwenda nyakati 7 kula majani kama ng'ombe ama kama wanyama.
Showed him that you're going to go on a 7th season eating grasses like animals.
Si ni sawa?
If that's okay.
Lakini saa ya Mungu anamhukumu. Mungu alitumia kitu gani kumhukumu?
But when God was judging this king, what did he use?
Aliharibu network zake za ufahamu wa rohoni.
He destroyed his personal network of spiritual awareness.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Aliharibu network zake za ufahamu wa rohoni.
He destroyed his network of the spiritual awareness.
Na alipoharibiwa
And then when he was destroyed, he ran went to the bush.
akakimbia kwenda porini. Akawa kichaa.
And he was mad.
Lakini ni mzima, hajafa.
But he's still alive. He have not yet died.
Mwisho kwa kuwa njaa inamuuma akaanza kula majani kama ng'ombe wanavyokula, kama wanyama wengine wanavyotafuna majani porini, na yeye akawa anakula.
At last, because he was starving, he started eating grasses like all the animals.
Mungu alichofanya akaondoa kitu kinaitwa mauti na magonjwa, akayaondoa, lakini akaacha ukichaa ukiendelea kwake.
God only separated him from death and sicknesses, but he allowed him to be mad.
Maana ingemshambulia porini kuna mbu, porini kuna baridi, porini hakuna shuka. Kwa hiyo vingemshambulia angekufa kibinadamu, lakini akazuiliwa hivyo vitu, lakini akawa kichaa wa kiroho.
God stopped this because, in the bush there is mosquitoes, it's cold, you cannot, there is no shelters. So if God allowed him, he would have got sick and died, but he did not.
Miaka 7 ilipoisha,
After 7 years,
Mungu akasema naye tena kwamba fahamu zake zimrudie.
God talked to him again for his awareness to be restored into him.
Ufahamu wa mtu kimrudia ukakaa kama Mungu alivyoumba,
Once the person's awareness have been returned and they sit on how God created it,
mtu yule atafanikiwa sana.
that person must be prospered.
Mtu huyo atakuwa mtu wa furaha sana.
That person must be joyful.
Wakati watu wana uchungu, wana vilio, wana nini, yule mtu anashangaa tu, yeye anapita kama mtoto mdogo, ana amani, ana furaha, kwa sababu frequency zake hazijaharibiwa.
While other people are crying, suffering, passing hardships, that person must be joy and happy and be successful. Why? Because his own awareness is in contact with God.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen.
Hebu sema amina kidogo kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli
That's why when you read the book of Daniel, chapter 4,
sura ile ya 4 kuthibitisha maneno haya,
let's prove these words.
sababu Mungu anakupenda siku ya leo,
Because God loves us so much.
atakutendea mema hata siku ya leo.
He's going to do good things even today.
Daniel
The book of Daniel,
sura ya 4
chapter 4,
na ule mstari wa 34
and the verse 34 and 36.
na wa 36. Baada ya Mungu kumfanya kuwa kichaa,
After God made this man to be mad,
Nebukadreza akakimbia. Hakuna mtu aliyemkimbiza, Mungu tu alimkimbiza, aliharibu ufahamu wake.
Nebuchadnezzar fled away. Nobody chased him, but he just did so because God allowed him to be mad.
Akaenda porini akakaa nyakati 7. Miaka 7 sio mchezo.
He went to the bush and dwelt there for 7 years. It's not an easy thing.
Mwisho alipomaliza hiyo adhabu ambayo Mungu alisema,
At last, when he finished his punishment,
kitu gani kilimfanya tena Nebukadreza awe nomo kama mwanzo?
what made the king Nebuchadnezzar to become normal at the beginning?
Nini kilichomfanya awe kawaida tena, atulie ufahamu wake kama mwanzo na ajitambue yeye alikuwa mtawala kama mwanzo?
What made him to be normal king and to go back to his kingship like how he used to be?
Na wakati akiwa kichaa, kwa nini watu hawakumtafuta na hawakumpata?
And why? When he was mad, people did not approach him, look for him, or find him.
Maana alikuwa mkuu wa nchi.
Because he was a mighty person of the country.
Unanielewa kitu nasema?
You understand this point?
Alikuwa kiongozi mkubwa.
He was a very highly leader.
Kwenye nchi kuna majeshi
In the country must be armies that protects the country.
yanayolinda nchi, si ndio?
Is that okay?
Kuna viongozi ambao wanasimamia wananchi,
There is leaders that are supervising people or things.
lakini hawakumuona mahali amekwenda, lakini yuko porini.
They did not see him where he went, but he was in the bush.
Ndio maana mtu akiharibiwa ufahamu
That's why when a person has been destroyed his mindset, you cannot grab anything.
hauwezi kupata kitu chochote. Lakini unaweza ukawa unajipaka mafuta, unaweza kuvaa nguo yako, lakini unaendelea na maisha ambayo si halisi kama Mungu alivyotaka.
You may be living, dressing, applying lotion on your body, doing your things, but not on how God has planned for you.
Kumbuka kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
Remember, our fight is not against flesh and blood.
ni katika ulimwengu wa roho.
In the spirit, it is in the spiritual realm.
Watu wanaharibiwa fahamu zao za ulimwengu wa roho.
People have been destroyed their spiritual realm in the spiritually.
Mungu alitufundisha jambo hili kwenye neno lake ili ujue watu wanaweza kuharibiwaje na adui.
When God is teaching us this thing in his words, so we can understand on how people can be destroyed by the enemy.
Amina.
Amen.
Ukishaharibiwa na adui, ndio maana wengine wanaonekana ni maskini na anafight kila namna mpaka anazeka, hawezi kufanikiwa.
Once the enemy have destroyed you, that's why people have been seen poor. They do everything they can, but yet they don't see a way.
Ukishaharibiwa ufahamu wako, utamsikia mtu anasema nimeenda kwa madaktari, kila aina ya daktari, lakini ugonjwa huu hauondoki.
Once your mindset have been destroyed, you hear people say, I have went all the hospital and doctor have been checking me, but I'm still sick.
Hausikii dawa.
It does not, this sickness does not hear medicine or.
Lakini nia ya madaktari wetu wanataka zile dawa ambao wamesomea miili yetu. Natakiwa mwingine ambaye ufahamu wake haujaharibiwa, akipewa vidonge viwili tu, akimeza mara mbili, unaona anapona.
But a normal person that his mindset have been not destroyed, receiving medical care must be healed.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kuna kitu unanielewa?
Is there anything that you're getting?
Nina muda mchache wa kuongea na wewe, nataka tu uelewe jambo hili.
The man of God have short time, so please try your best to understand.
Kwa hiyo Mungu anatufundisha hayo.
So God is teaching us these things.
Angalia alipomaliza ule wakati ambao Mungu alitaka akamharibu fahamu, akawa kichaa. Nebukadreza yuko miaka 7. Angalia Mungu huyo huyo anakwenda kurudisha kitu fulani, alafu anakuwa mtu wa kawaida tena.
See, the same God allowed this man to be mad for 7 years, and he hid him, nobody saw him. But after the 7 years have passed, God is restoring him back to his normal life.
Daniel sura ya 4
Daniel chapter 4,
mstari wa 34.
verse 34.
Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Umeona hiyo jambo?
Have you seen this thing?
Hebu mpe Yesu makofi kama umeelewa.
Please clap for Jesus if you understand.
Hebu soma huo mstari wa 34 kwa Kiingereza.
Let me read verse 34 in English. It says, at the end of time, I, Nebuchadnezzar, raised up my eyes towards the heavens, and my sense was restored back. Then I praised the Most Highest. I honored and glorified him, for he lives forever. He dominations its internal, and his kingdom endures generation to generation.
Say amen.
Say amen.
Angalia, sema hata siku hizo za mwisho
He said, to the very end of the time,
mimi Nebukadreza nikainua macho yangu juu.
I, Nebuchadnezzar, raised up my eyes towards the heavens.
Ni hali ya kujitambua.
It's a situation of being aware of yourself.
Mbona mwanzo alikuwa anainua macho yake na hajitambui?
What happened in the beginning, he could raise his eyes, but he did not aware of himself.
Kwa sababu ufahamu wake alikuwa haupo sawa.
Because his mindset was not normal.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Lakini aliporudishiwa ufahamu wake
But when his awareness was restored to him, he understood himself.
akajitambua. Ukijitambua unaweza kwenda kama Mungu alivyotaka uwepo duniani, uje ufanikiweje, uje uendeje, uje ukaeje.
Once you're aware of yourself,
Ndivyo ambavyo mafanikio yako hakuna mtu atakuzuia. Hata kama unakaa na wachawi kama Danieli alikaaga na wachawi, yeye akawa mkuu zaidi ya wachawi na waganga, lakini ufahamu wake uko sawa na maendeleo yanakwenda.
When your awareness is normal, you can walk on how God wants. It doesn't matter the circumstance where you're in. Like Daniel, he was dwelling with all the sources, but he was higher than the sources because the power of God on his awareness was normal.
Leo watu wengi wakisikia ni mchawi, wasikia roho, watu wanatetemeka kwa jina la Yesu, kwa jina, wanalitumia jina la Yesu hata bila utaratibu. Mwenyewe hajakwambia fanya hivi, unatumia tu kwa sababu umesikia ni mchawi. Sikiliza, mimi mchawi usimuogope. Mchawi ni mwanadamu ambaye amevaa roho ya shetani akawa mchawi. Ngoja nikufundishe jambo, ufahamu wako usipoharibiwa, hata ukikaa naye kiti moja, wewe utamshinda, wewe utaendelea kuwa juu. Sema amina kama unanielewa.
Amen. A lot of people nowadays are afraid of sorcerer people. Once they hear a person is a sorcerer, they begin to call the name of Jesus without even the order of him, then the one who is his name himself. But don't be afraid with the people that are witch, because once you have the power of God and your awareness have not yet been bound or been captured by the enemy, you will be higher than the witch people.
Mstari ule wa 34 unasema, hebu soma nyuma yangu.
34, it says, please read after the man of God.
Anasema hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza, soma,
He said, at the end of the time, I, Nebuchadnezzar,
nikainua macho yangu kuelekea mbingu.
I raised my eyes toward the heavens.
Soma mstari unaofuata kwa bidii sana. Fahamu zangu zikanirudia.
My sense it was restored to me.
Fahamu zangu zikanirudia.
My sensity came back to me.
Maana yake ziliondolewa.
That means it was removed.
Sasa Mungu anazirudisha.
Now God is bringing it back.
Walioharibiwa fahamu zao leo zitarudishwa.
People that were destroyed their mindset, God is restoring them today.
Nani anaharibu fahamu za wanadamu?
Who destroys the awareness of people?
Na ufahamu ni kitu gani?
And what is awareness?
Anayeharibu fahamu za wanadamu ni shetani na mawakala wake.
Is an enemy and his agents that destroy people's mindset.
Anaweza akakuharibia kwenye ulimwengu wa roho akaja kwenye ndoto.
It can come through dreams and they destroy you in your heaven spaces.
Anaweza akakuharibia kwenye ulimwengu wa damu na nyama akakupa vitu vya kufisha ukala vikaharibu fahamu zako.
Or he can destroy you physically by giving you deadly food.
Ndio maana Biblia inasema mtakula vitu vya kufisha wala havitawadhuru. Maana yake vinadhurugi vile vitu vya kufisha.
That's why the Bible says you're going to eat deadly food, you won't be harmed. Because those things, once you're eaten, they can harm your life.
Vinadhuru nini?
What does it destroy?
Vinadhuru fahamu za watu za kiroho.
It destroys people's mindset spiritually.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Ndio maana Timotheo
That's why the book of Timothy, it says,
anasema wapate tena fahamu zao.
they should get back their awareness.
Tunaona ushahidi Nebukadreza fahamu zake zikamrudia.
We see the example of Nebuchadnezzar that he got back his senses.
Nani anaharibu fahamu za watu?
Who destroyed people's sense?
Anasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi.
Says they should get back their senses and to come out from the trap of the enemy.
Anayefungaga watu ni shetani Ibilisi.
The one that bounds people is a Satan.
Na lengo anawatega ili iweje?
And what does he want?
Ili wapate kuyafanya mapenzi yake.
They can work for him.
Mapenzi ya shetani ni yapi?
What is the willing of the enemy?
Ni magonjwa, mikosi, mauti, ajali, faraka.
It's sicknesses, misfortunes, death, accidents, conflicts.
Hayo ndio mapenzi yake.
Those are the work of the enemy.
Ukifungwa fahamu, unaachiliwa hivyo vitu.
Once your mindset has been bound, they release those things.
Kila ukimwangalia mwingine unamhukumu, unasema huyu sio sawa.
Every time you see as a person, you begin to convict them.
Ukimwangalia mlevi unasema hili lilevi tu shetani.
You just see them as evil people.
Analeta magonjwa.
Bring sicknesses.
Ndio mapenzi ya shetani.
That is the work of the enemy.
Umaskini, laana.
Bring poverty. Curse.
Wapate tena fahamu zao. Ukirudishiwa ufahamu, magonjwa yataondoka yenyewe.
Once your mindset has been restored, sickness is going to disappear by themselves.
Umaskini utaondoka wenyewe.
Poverty going to disappear by itself.
Ngoja niwaambie wana wa Mungu, Mungu alipomuumba mwanadamu alafu akasema nendeni mkazane na kuongezeka na kuijaza nchi,
Let me tell you, children of God, when God created a man, and they say, go and increase yourself and fill the country.
akaweka saini yake akasema imekuwa jambo jema.
He put his sign and said, this is perfect.
Akamuumbia mwanadamu wa kwanza uchumi wake pale kwenye bustani ya Eden, na akamwambia aitunze na kuilima.
He created for financial garden for the first man that he created.
Katika ulimwengu wa roho, Mungu haumbiumbi kila saa, na muumba na huyu, niumbe na huyu, nimuumbe na huyu, niumbe huyu ameharibikiwa, wacha niumbe, wacha nije kufanya na hii.
In the spiritual realm, God does not create each and every time. This one has been destroyed, let me create another one.
Si angechoka? Mbona siku ya saba alipumzika?
God would have been tired because he rested on the seventh day, if we remember.
Na akasema ikawa jema, na siku hiyo ya saba akapumzika.
He created everything and they say it's perfect. And on the seventh day, he rested.
Sikiliza, Mungu anachofanya, alishaweka sheria yake.
Listen. What God does, he had already put his law.
Anachofanya, anaachilia mafuta ama anointing au nguvu ya uungu wa Mungu inakuja kwa mtumishi wake.
What he does, he released his power, anointed of his power, to come to a servant.
Alafu wale waliofungwa,
And those that are bound, maybe by sicknesses, by suffering, if it's death, what God does,
iwe na magonjwa, iwe na mateso, iwe ni mauti, Mungu anachofanya, analituma neno lake kwa mtumishi wake.
he sent his word through his servants.
Na mtumishi wake ni lazima awe ametengwa na Mungu mwenyewe, kama Musa alivyotengwa na Mungu.
And his servants must be have set apart by God himself. Like how Moses was set apart by God.
Maana ukitengwa na Mungu unasimama kati ya Mungu na wanadamu,
Because once you're set apart by God, you stand between God and the people.
unakuwa katikati yao.
You'll be in the middle of them.
Mungu yuko upande huu, wanadamu wako upande huu.
God is on this side, human being on this side.
Wewe ulioitwa na Mungu unasimama katikati,
You that you're called by God, you stand in between.
unachukua kwa Mungu anachosema, unawapa wanadamu.
You take what God says, you give to the man.
Unachukua shida ya wanadamu, unamuuliza Mungu.
You take the problem of man, you ask God.
Mungu anakupa majibu, unapeleka kwa wanadamu.
God give you answers, you take to men.
Wanadamu wanabaki salama.
And the men stay safe.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Sasa anachofanya, lazima awe ametengwa huyu mtumishi, vinginevyo atafundisha theolojia tu,
Now what he do? This person must be set apart. Otherwise, he's going to teach theory, the education of the Bible, that can never help any person.
elimu ya Biblia tu, ambayo haiwezi kusaidia. Kuna mfalme moja, mkuu wa nchi moja katika bara la Afrika,
There is one king. It was one mighty person in the African continent in the back years.
miaka ya nyuma, akachukia Ukristo.
He was angry about Christianity.
Unajua alifanyaje?
What did he do?
Alichukua Biblia zote akazikusanya, akazichoma moto.
He took all the Bibles and gathered them and burned them.
Akafikiri ndio anamaliza Ukristo.
He thought that is the way finishing the Christianity.
Ukristo ni roho wa Mungu ndani ya wanadamu.
Christianity is a spirit of God in the man's heart.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Ukristo ni roho wa Kristo, roho wa Mungu kuja ndani ya wanadamu.
Christianity is a spirit of Christ, a spirit of God to come in man's heart.
Ndipo utaelewa neno lake Biblia.
Is then you're going to understand his word, that is Bible.
Inakuwaje?
How does it happen?
Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia,
The Bible says, the source of faith is to hear.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And the hearing comes from the word of Christ.
Lazima usikie kutoka kwa Mungu.
You must hear from God.
Anasemaje?
What does he say?
Kwa sababu amekutenga.
Because I have set your part.
Anaposema hilo neno litaoanishwa na Biblia, na wakati unalifundisha sasa linakuwa si maandiko matakatifu,
Once he speaks, that word, it's going to be approved by the Bible. And as you're teaching it, it won't be holy verses.
linakuwa ni neno la Mungu, linakuwa pumzi ya Mungu.
It becomes the word of God. It becomes the breath of God.
Unapolinena linaumba ndani ya watu,
Once you speak, it creates in the people's heart.
unaponena linafungua watu, maana Mungu ni neno lake.
Once you speak, it sets people are free. Because God is the word.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mungu anachoangalia, haangalii ukubwa wa tatizo lako,
So what God is focusing, he does not focus on how your problem is big.
anaangalia ufahamu wako.
He's focusing on your mindset.
Network ya ufahamu wako iko sawa
To see if it's a network of your mindset is okay.
kama alivyoiumbia.
On how he created it.
Ikikaa sawa, kila kitu kitakuja.
If it's okay, everything going to follow.
Mapenzi ya Mungu ni nini?
What is the purpose of God?
Biblia inasema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10,
In the book of John 10, chapter 10, it says,
asema mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
I came for they can have life and have it indeed.
Kwa hiyo Mungu akijifunua analeta uzima.
So once God reveals himself, he brings life.
Uzima unakujaje ndani ya mwanadamu?
How do life come in the body of a man?
Baada ya ufahamu wake kufunguliwa.
After his mindset be free.
Ufahamu ukifunguliwa, ugonjwa utakimbia wenyewe,
Once the mindset is free, the sickness going to flee.
umaskini utaondoka wenyewe,
Poverty going to flee.
laana zitaondoka zenyewe, mema yanaanza kuja.
Curse going to flee. And goodness going to follow you.
Tusome hapo hapo kwenye Danieli sura ya 4
Let's see in the same book of Daniel chapter 4
na ule mstari wa 36.
and the verse 36.
Maana saa ile tulisoma 4:34, sasa soma 36 uone kitu tunachoongea hapa.
Let's see 36 what it says.
Sema amina kama tuko pamoja.
Say amen if you are together.
Mstari ule wa 36 anasema, basi wakati huo huo ufahamu zangu zikanirudia. Unaona anachorudia hichi? Fahamu zangu zikanirudia, si ndio? Hizi ni fahamu za namna gani? Ngoja, ni fahamu za rohoni.
Listen. It's the spiritual awareness.
Bwana nisaidie.
May the Lord help us.
Angalia. Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia. Hebu sema nyuma yangu, wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia,
At the same time, my sentee were sent back.
na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu,
And for the honor of my territory,
enzi yangu na fahari yangu zikanirudia,
my throne and everything returned to me.
na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta,
And all my cabinet came and looking for me.
nami nikathibitika katika ufalme wangu,
And I was approved on my throne.
nikaongezewa enzi kupita kiasi.
My kingdom was increased above everything.
My God. Ufahamu wako kirudi,
When your mindset have been restored,
inakwenda ule unabii Mungu aliyekuumbia tangu mwanzo alipokutoa duniani, anasema huyu mtu atakuja kuwa hiki, atakuwa hapa, atakuwa hapa, atakuwa hivi, atafanikiwa hivi. Basi ufahamu kirudi, ni uungu wa Mungu narudi ndani ya mwanadamu.
once your awareness have been restored, is the kingdom of God have been back in your life, and every prophet that God has prophesied in your life will be fulfilled.
Hautajitahidi pesa zitakujaje.
You won't work hard for money to come.
Mungu atazileta fedha.
God gonna bring money.
Ataziletaje?
How will he bring it?
Atafungua fursa kwenye ufahamu wako.
He gonna open opportunity in your mindset.
Kuna kitu itasukuma na kuambia wewe maono yako fanya hapa. Wakati wengine wanasomea udaktari, wewe roho yako inakataa, naambia mimi nakuwa mjasiriamali. Hiyo kitu ina push ndani.
He gonna push you from within. Do this and you'll be prosper. When other people are studying to be doctors, God gonna give you another thing to do.
Waulize wamama wote waliokwenda leba
Ask for all women that have went to the labor room to come for them to able
kwa ajili ya kwenda kutuletea zawadi ya watoto baada ya ujauzito wao.
give birth.
Ikifika saa ya mtoto kuzaliwa,
When the child is about to be born,
hakuna mwanadamu anaweza kuzuia, hata madaktari hawezi kuzuia.
no one can stop it. Even the doctor himself can never stop.
Maana ni saa yake kuleta baraka duniani.
Because it's the time of that child to be born.
Na mimi nakwambia utafunguliwa ufahamu wako.
And I tell you, your mindset's going to be free today.
Hata kama unauzaga mandazi, kuanzia hapo fahamu zako zitainuliwa juu.
Even if you sell bites, from today, your mindset's going to be set free.
Hata kama wamekunenea miaka, ukakatizwa miaka yako kwenye ulimwengu wa roho kwamba hautafikia ndoto zako. Oh, hata kama zizimwagwa tangu utoto, ndoto zako zitachipua, maana ufahamu wako utarudi.
Even if they shut down your dreams, today God is going to set you free and all your dreams going to be restored to you.
Oh! Sema amina kama unanielewa, kanisa la Kristo.
Say amen if you understand, Church of God.
Maana sikiliza, nataka nikupe siri.
Because listen, I want to give you a secret.
Utajiri na heshima, naam, zinatoka kwa nani?
Wealth and honor, yes, it comes from whom?
Mungu anaweza akatumia wanadamu, lakini nataka nikwambie usiweke wanadamu ndani ya moyo.
From God.
Mweke Mungu afungue ndani ya moyo. Yeye ndio mwanzilishi wa maono ya utajiri na heshima.
Because, say amen.
Sema amina wewe.
Because God can use a man to come to bless your life, but do not hold men in your heart. Hold him that can bring everything that you need.
Shida watu wanawekaga watu. Mungu anaweza katumia mtu.
The problem is people put other people in their hearts.
Anaweza kanitumia mimi.
God can use anyone he wishes.
Anaweza kakutumia wewe.
He can use you.
Wewe ambao unapokea, tafadhali nikwambie, usimtukuze huyo mtu, mtukuze Mungu aliyemtumia huyo mtu.
To you that you receive. Let me tell you this. Do not glorify that man. Glorify the God that used that man.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this sentence?
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Watu wengi wana magonjwa ya kisukari, pressure
Most people are diabetic and they have high blood pressure and other problems.
na mambo mengine. Wacha nikwambie,
Let me tell you,
Mungu anakwenda kufungua fahamu wako.
God is going to free your mindset.
Kuna kitu kinaitwaga kule kwenye maabara inaitwa kufanya check up.
There is something called in the hospital a checkup. You go to the lab for a check.
Kule laboratory
To the lab.
wanaitaga nini? Unafanyiwa check up.
They call it a checkup.
Mungu leo atafanya check up kwenye fahamu zako.
God today going to make a checkup in your mindset.
Sema amina wewe.
Say amen.
Sema amina wewe.
Say amen.
Ngoja nikukumbushe kitu kimoja.
Let me remind you one thing.
Yesu alifundisha akasema,
Jesus taught and he said,
Wakati wanafunzi wake wanamwambia tufundishe na sisi kusali,
When his disciples asked him to teach them to pray,
Yesu akawafundisha sala mojawapo ya kumtaka Mungu awe anashuka juu yao.
Jesus taught them a one prayer to ask God to descend.
Akawafundisha, msalipo semeni, Baba yetu uliye juu mbinguni,
He said, once you're praying, say, our Father in heaven, hallowed be your name.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike
Your kingdom to be sent, and your will to be fulfilled.
kama yanavyofanyika huko mbinguni, yafanyike na hapa duniani.
Has it been fulfilled in heaven? To be fulfilled on the earth.
Mazingira yale yale ambayo nataka watoto wako kule mbinguni wanavyokaa, malaika, maserafi, makerubi wanavyokaa na wazee 24 wenye uhai wanne na wengine ambao hujawataja, mazingira yale yale ambayo hayana taabu yaje hapa duniani.
The same environment you created in the heaven for the 24 elders, the four ones, and the angels and everything, the same environment should descend on the earth.
Mazingira yale yale Baba leo ameniridhia yatakuwepo hapa duniani.
The same environment God have allowed, it's going to descend today.
Hebu sema amina Bwana.
Say amen, please.
Hebu sema amina.
Say amen, please.
Ngoja nikupe tahadhari moja.
Let me warn you of something.
Uko tayari?
Are you ready?
Ngoja nipunguze hii koti. Ngoja nikwambie jambo hili.
Let me tell you the thing.
Mtu aliyefungwa ufahamu
A person that his mindset have been bound
anaweza kawa ni mgonjwa,
may be sick,
anaweza kawa na mikosi.
can have misfortunes.
Mikosi maana yake chochote unachokifanya hakifanikiwi.
Misfortunes means wherever you try to do does not work.
Kwa hiyo na ukizuiliwa baraka zako namna hiyo, unajua unapata uchungu.
And once your blessing have been stopped, you know you'll be bittered.
Sisi wanadamu tunajilinganishaga na wenzetu,
We human beings, we have this attitude of comparing ourselves to others.
na ni jambo zuri tu wakati mwingine.
It's not bad sometimes.
Nasema huyu tulitoka kijiji kimoja naye,
You say, this man, we come from the same village.
tumetoka mtaa mmoja naye,
We come from the same neighborhood.
tulisoma shule moja naye, tulikuwa chuo kimoja naye, tulikuwa biashara moja naye, tuliajiriwa pamoja naye.
We went to the same school. We went to the same university. We did the same business. We were both of us employed in the same office.
Lakini sasa mbona mwenzangu amejenga nyumba, mimi hata sijapata kiwanja?
But my friend have been built, has already a home, but I don't even have a ground.
Namfahamu vizuri na mimi ananifahamu vizuri,
I know him well and he knows me.
na najua sio mwizi wala sio tapeli.
And I know he's not a thief, he's not a scammer.
Lakini kwa nini anaenda haraka na mimi nashuka?
But why is he going very quick and where am I stucking?
Ile unavyoendelea kujiuliza
The same question you keep on asking yourself.
kama umefungwa ufahamu.
If your mindset is bound,
Mwingine anasema mbona wenzangu wale tulikuwa na wao ni wazima, mimi nauguaga tu.
some they say, the people I know, they are okay, but I am the one getting sick all over, over and over it again.
Mbona watoto wake wale wanaenda vizuri na wanalelewa vizuri, hata ukienda pamekaa vizuri, lakini ya kwangu matoto yangu yanaharibika tu.
See those children, they are well-mannered, but look at mine. They've been completely destroyed.
Uchungu hawezi kuja tu from nowhere, unakuja uchungu. Kuna mazingira yanatengenezwa.
Bitterness does not come from nowhere. There is the circumstances that have been taking places.
Alafu anakuambia yuko wapi Mungu wako unayesali kila wakati? Yuko wapi?
And they're going to ask you, where is the God that you worship all the time?
Kwa unakuta unaomba masaa mengi kuliko wale ambao hawaombi masaa mengi wanafanikiwa.
So you find yourself praying for so many hours and you are not successful like the ones that are not praying for so many hours.
Ili ujue umefungwa, unaweza ukaomba hata masaa matatu manne au ukakesha, lakini ukiamka pale kesho yake ndio mambo yanaharibika.
So you to understand that you're bound. You may take 3 or 4 hours or the entire night to pray, but when you wake up in the morning, things are being destroyed even more.
Mwisho wa siku unapata uchungu.
At the end of the day, you get bittered.
Unasema kwa nini mimi Mungu?
You say, why? Why is this happening to me, God?
Nataka nikuambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Mtu aliyefungwa hawezi kujifunguaga.
A person that is being chained cannot unchain himself.
Kamuulize mtu anaitwa Yusufu.
Ask a man called Joseph.
Alikuwa gerezani.
He was in the jail prison.
Kumbuka na maono tangu utoto wake
Remember, he had vision and dreams from his childhood to become a mighty person.
ya kuwa mtu mkubwa, lakini alipelekwa gerezani.
But he was taken to the jail.
Na Biblia inasema alikuwa ni mkuu wa watu,
And the Bible called him the chief or master of people.
lakini amefungwa.
But he was in chain.
Kabla hajawekwa gerezani alifungwa ufahamu wake.
Before he was in prison, his mindset was changed.
Ndio maana Biblia inasema wakati ulipowadia Mungu alilituma neno lake
That's why the Bible says, when the time arrived, God sent his word
kwenda kumfungua mkuu wa watu na kumwachilia.
to go and free the chief of people and free him.
Kibinadamu Mungu alimuinua Farao
Physically, God raised up Pharaoh and they dreamed those dreams.
akaota zile ndoto, ndio akapatikana nani ambaye aliitwa kwenye maono hayo tangu utoto,
And then he was dictated that he was the one who was given vision from his childhood.
akajulikana ni Yusufu.
It was known that it was Joseph.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanielewa kinasema?
Do you understand what I'm saying?
Lakini alikuwa amefungwa fahamu.
But he was bound. His mindset was bound.
Unaweza kusaidia watu wengine wakatoka, lakini wewe huwezi kutoka.
You can help other people to cross over, but you cannot cross over.
Yusufu aliwasaidia watu wengine kwa neema ya Mungu, lakini yeye ufahamu wake ulikuwa umefungwa, huwezi kutoka. Unaweza ukawa mtumishi lakini unakaa maskini, lakini una maono makubwa kama ya Yusufu, lakini huwezi kutoka mpaka saa Mungu atume mtu kuja kukufungua, ndipo ufikie zile ndoto zako.
You may be a servant of God, that you have big vision, big dreams. You help other people, but you're bound, you're poor. You cannot do anything. It's until the time of God arrived and they send his word to come and free your mindset.
Mara nyingi nimesikiaga hata kwenye madhabahu
Most, the man of God have been hearing even from the altars.
watu wanakuja kutoa shuhuda,
People come and give their testimonies.
wanasema Bishop Sumbe aliponiombea,
They say, Pastor, Bishop Sumbe, once you prayed on me,
maana na mimi nilikuwa naomba sana.
because I was praying so hard.
Sasa kama ulikuwa unaomba sana, kwani hujatoka?
If you were praying so hard, how come you have never crossed over your problems?
Sio kwamba anaongea uongo, anaongea ukweli.
It's not that that person is lying. He's speaking the truth.
Ana roho ya maombi, ana neema ya kuomba, lakini hatoki.
He has a spirit of prayer. He has a grace to pray. But he does not cross over.
Nenda muulize Paulo na Sila,
Ask that person. Paul and Sila.
walimwabudu Mungu na kumsifu na kuomba, lakini wako gerezani
They worshipped and sing and praised God, but they were in jail cell.
mpaka Mungu alipoamua kwenda kuvunja hilo gereza.
Until God decided to go and break it for them.
Muulize Yusufu, aliomba, Biblia tuambia alikaa gerezani miaka mingapi,
Ask Joseph. The Bible does not tell us how many years he took in the jail cell.
lakini ni mzima kama Nebukadreza, lakini una mateso, una shida, hutoki.
But he was like Nebuchadnezzar. But they were suffering. You have problem, you not see the way.
Watu wanakuchukia tu, na hata ukipata kitu kidogo wanaona hustahili, wewe bora wakunyang'anye.
People hate you with no reason. Even the little you have, they say you don't deserve it. They take it.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Unanielewa kitu nasema?
You understand what I'm saying?
Mungu anachofanya, hawa wanaomba sawa,
What God does, if you pray, okay.
lakini kwa nini hawatoki?
But why are you not seeing the way?
Si kwamba wana dhambi, wamewahiwa, wamefungwa fahamu zao.
It's not that you're a sinner. They were overtaken and their mindsets were bound.
Ukifunguliwa fahamu, unaweza ukaomba maneno machache kama Sumbe anavyoomba na ukajibiwa.
Once your mindsets have been set free, you can pray few words like how Bishop prays and they be successful.
Unaweza ukaanza na mtaji mdogo na ukafanikiwa.
You can start with a little capital and they be successful.
Na leo nitakapokuombea utafunguliwa.
Once the man of God prays on you, you're going to be delivered.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Unanielewa kitu nasema?
You understand what the man of God is saying?
Mungu anachofanya, anasemaga hakuna lisilowezekana kwake.
What God does, he says there is nothing impossible to him.
Ni sawa eh?
Is that okay?
Mwambie, lakini umaskini huwa haiwezekani Afrika.
But you tell him, poverty, it can never be finished in Africa.
Watu maskini sana.
People are so poor.
Nataka nikwambie, funguliwa ufahamu.
I want to tell you, let your mindset be delivered.
Utaiona Afrika ni keki.
You're going to see African as a cake.
Utaona utumishi ni keki.
You're going to see servant in God is on a cake.
Utaona uzao wako ni keki.
You're going to see your offspring is on a cake.
Mahali popote duniani ukifunguliwa fahamu, nataka niseme kwenye mwili wa Kristo, ukifunguliwa fahamu, shetani hana mtaji tena.
I want to tell you, anywhere you may be, once your mindset is free, the Satan don't have power over you.
Shetani anataka watu waende makanisani popote duniani.
What devil wants, people to go church, anywhere in the world.
Wanapokwenda kanisani watawasikiliza watumishi wa Mungu,
Once they go to church, they're going to listen to the servants of God.
lakini wakiwa na uchungu kwa yale wanaopitia, wakiwa na huzuni, hata yakiwepo magonjwa ndani yao, hata watumishi wakiomba usiku na mchana hawafunguki.
But once they're bitter to what they are going through, once they're sad, even if they have sicknesses, even the servants pray day and night, they won't be delivered.
Shetani anasema fanyeni ibada, ngoja mimi nikapumzike, mtanikuta huku mtaani.
Devil say, you do the devotion, I'm going to rest, and I'm going to find you in the neighborhood.
Unaelewa kitu nasema?
You understand?
Kwa sababu frequency yako au network yako imepindishwa tu.
Because,
Angalia madishi haya ambayo yanashika, kuna madishi haya ya TV yakielekezwa hapo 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 hapo, picha zinapatikana, si ndio?
amen.
Lipindisha tu kidogo, ni dishi lakini alishiki.
You know these satellites that have been set. Once it's okay in the good direction, you can see the picture. But once I've been misled a little bit, you won't see anything.
Utapata picha?
You won't see the channels.
Lakini TV si unayo?
But you still have the TV.
Dishi sinalo.
You still have the satellite.
Linataka mtaalamu aje akutengeneze, sema tuna fundi wetu akakufungie dishi.
It's until one professional of it come and they set it again.
Kama ni kufunga, kwa nini wewe usichukue? Maana hela ni ya kwako. Umenunua dishi, umenunua TV na kingamuzi, unakwenda nyumbani. Ya kwako. Kwa nini wewe usifunge hapo? Naambia kuna mtaalamu aliyosomea hii atakufungia dishi. Alafu akikufungia tunaona channel na kaa zote tata. Nakwambia ziko ngapi? Ziko 200 sijui na ngapi. Na mimi nakwambia zitachaji, niko hapa. Sema amina wewe.
Amen. Amen. Though you own the TV, though you own the satellite, you own the decoder, but you're not professional of it. Now the man of God is going to call God here today, and then you're going to see him. Amen.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people understand?
Huwezi kumfungua mtu, huwezi kumbariki mtu aliyeumia moyo.
You can't deliver man or bless a man that is have been hurt.
Hata kama uwezo wa Bwana utakuwepo,
Even if the power and the mighty of God is be there, even if God himself is here, you cannot be delivered
hata kama Mungu mwenyewe yuko hapa, huwezi kufunguka kwa sababu unaumia moyo au umeumizwa moyo.
because you've been hurt or you've been hurt.
Mpaka moyo wako upone,
Until your heart get to be healed and the pain to be gone, the bitterness to leave you.
maumivu yaondoke, uchungu uondoke. Waliokuumiza moyo mpaka waachilie, waseme hawa ni wanadamu tu na waacha.
The people that have hurt you, you must let them go. Say, these are just human beings. I let them go.
Maana anayeteseka ni mimi.
Because the ones that are suffering is me.
Utakapofanya namna hiyo,
Once you do that,
ndipo uponyaji wa Mungu utakuja kirahisi
isn't the healing of God going to reach you very easily?
na unakuwa salama.
And then you'll be safe.
Yesu akasema katika Mathayo 11 mstari wa 28 na 29,
Jesus said, Matthew 11, 28 and 29.
Njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Come to me, to you that are suffering and having heavy burdens, and I will give you rest.
nami nitawapumzisha. Unapolemewa na vitu vibaya unakwenda kanisani, huwezi kufunguka.
Once you've been burdened by heavy things and then you go to church, you cannot be delivered.
Watu wanaweza kukuonea na huruma, lakini huwezi kufunguka
People can pity you, but yet you can't be delivered.
mpaka waachilie kama Yesu alivyoachilia. Yesu aliumizwa pale msalabani, akachomwa na mkuki. Kabla hajafa akasema, Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana yake aliachwa ili abebe dhambi, akaumizwa. Dhambi kazi yake ni kuumiza, akaumizwa. Na alipomaliza kuumizwa akakumbuka neno moja, Mungu alinyamaza kimya wakati anaita Eloi, Eloi lama sabaktani. Kwani Mungu aliitika? Mungu alinyamaza kimya, akapata ufahamu, akajua hapa nakwenda kufungwa kitu kingine. Akapata ufahamu, akasema Baba wasamehe maana hawajui watendalo. Aliposema namna hii, mauti haikuwa na nguvu tena kwa Yesu Kristo.
You must let go and forgive the people that have hurt you, like what Jesus did on the cross. He was crucified, he was tormented, and he was suffering. But when he was crying for help to the Father, his Father was in silence. And then he understood that I must let go. I must not create another thing. He said, Father, forgive them because they don't know what they are doing.
Ndio maana watu wengi wameumizwa kwa sababu wameibiwa haki zao. Kwa hiyo wanapoomba hawajui neno toba. Wanang'ang'ana tu, Mungu mwenyewe unajua, mtu huyu alinifanyia hivi, Mungu unajua, mtu huyu alinitegea hivi, na fulani akaja kuniambia, Mungu unajua alivyoniumiza, sikili bebe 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 bebe. Unaomba mpaka asubuhi hufunguki. Kumbuka neno toba. Toba inasamehege maadui, inabaki Mungu anakuja kwenye moyo wako kupigana upande wako.
Most people pray, they can pray all night, always asking God things, but they forget something called forgiveness. They remind God, you know this person have done this and this and this. Remind him. But once you forgive those people, forgiveness brings God on your side.
Wangapi wamenielewa?
How many people understand?
Ngoja nikusomee hili neno la mwisho.
Let me read you
Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 15.
the book of Hebrew, chapter 12, verse
Mstari wa 15.
15.
Alafu mpaka hapo chini mstari wa 17. Anasema mkaangalia sana mtu asipungukiwa na neema ya Mungu, wala ili shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa najisi kwa hilo. Angalia mstari wa 17. Anasema maana mwajua ya kuwa hata alipotaka, huyu ni nani? Tuanzie mstari wa 16 upate maana. Si ni sawa jamani? 12 Waebrania mstari wa 16.
Hebrew 12:16.
Asiwepo mwasherati wala aliyeacha nini? Asiyemcha Mungu kama Esau. Asiwepo mwasherati asiyemcha Mungu kama nani? Kama Esau, huyu ni ndugu yake Yakobo, aliyeuza urithi wake kwa uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa. Alifanyaje? Alikataliwa. Angalia sentence inayofuata. Maana hakuona nafasi ya kutubu. Hakuona nafasi ya nini? Ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Ijapokuwa naomba Mungu, angalia, wameninyang'anya haki yangu, wamenyang'anya shamba la watoto wangu, wamemnyang'anya mume wangu, wamenyang'anya makahaba hawa, mama angalia, nimebaki masikini, hata hivyo nimenyang'anywa haki yangu mahakamani. Hey, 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 hey. Wewe una tofauti gani na Esau? Biblia inasema yeye hata pale ambapo alitakiwa atubu hakuona hiyo nafasi, akabaki analia machozi sana. Lakini kwa sababu toba haipo, Mungu hayuko.
You may be praying so hard, reminding God, say, they took my rights, they took my family, took my husband, my children. But you don't have the word of forgiveness like how Esau did. He was given opportunity, but yet he did not remember to forgive.
Ndio maana watu wengi wanaomba sana.
That's why a lot of people pray so hard.
Na wakija vuka Yordani wanafunguliwa, wanaanza kusema nami nilikuwa naombaga sana, naombaga sana. Mbona hujajifungua?
When they come to Vuka Jordan, God sets them free. They say, I used to pray so hard. Why did not you free yourself?
Si kwa sababu Mungu alikuwa hakusikii, kwa sababu ufuati taratibu Mungu aliyofanya, kwa sababu umefungwa ufahamu. Leo nitakufungua ufahamu, hata ukiomba mbingu zinakuwa upande wako.
It's because your mindset was bound. Now, once you come here, God deliver your mindset. And when the man of God pray, you get to be delivered.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening, and God bless you so much.
Asante sana. Chochote ambacho kimekukosesha mbele za Mungu,
Everything that have misled you in the eyes of God,
kwa kujua au kutokujua, cha kwanza Mungu anataka samehe, achilia maadui zako.
knowing or unknowing, first thing God wants you to forgive and let go of your enemies.
Mungu anajua wanadamu wana maadui,
God knows that human beings have enemies
kwa sababu shetani pia yuko duniani,
because Satan also is on this earth.
anaingia kwenye mioyo ya wanadamu wengine.
He can enter in some people's hearts.
Kwa hiyo samehe, achilia,
So forgive and let go.
ndipo uwezo wa Mungu unaweza ukapita juu yako,
Isn't the power of God can pass on you?
maana yeye ni Mungu tu, na wala hawezi akahalifu sheria zake alizoziweka.
Because he is God. And he cannot destroy his own laws.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nimelisikia neno lako
I've heard your words
kwa ajili ya faida yangu.
for my own benefits.
Muda mwingi nimejiuliza, uko wapi Mungu?
Most time I've been asking myself, where are you, God?
Kwa nini jambo hili linaenda vile na lile?
Why is this and this happening?
Lakini leo umenena nami kupitia kinywa cha mtumishi wako kwa neno lako.
But today you have spoke to me through the tongue of your servants, through your word.
Nimejitambua kwamba maadui wamefungwa ufahamu wangu
I've understood that the enemy bound my mindset
sawa sawa na neno lako.
according to your word.
Ninakuja mbele za uso wako, mahali popote nilipoumia,
I come before your faith. Anywhere that I'm hurt,
niliponungunika,
I complained,
nilipopata uchungu, nilipopitia kwenye magonjwa
I was beaten, when I faced sicknesses and all sorts of troubles.
na mateso ya aina mbalimbali, nifungue Bwana,
Free me, O Lord,
nami unisamehe dhambi zangu,
and forgive my sins.
maana nimekuwa nikidai, kwa nini hunijibu?
Because I've been asking why you're not answering me.
Kwa nini sifikii hatima yangu?
Why I don't reach my destiny.
Naomba unisamehe.
I ask you to forgive me.
Na wote ambao walihusika kwa namna moja au nyingine
And the people that were involved one way or the other
kuniumiza katika maisha yangu,
to hurt me in my life.
nimetambua ni adui aliyewaingia, lakini wao ni wanadamu, hawana shida.
I have understand is the enemy used them, but they are man, they don't have problem.
Ndio maana adui alipomwingia Yuda, Yuda akakusaliti.
That's why when the enemy got to Jude, Jude
Lakini Yuda ulimchagua, alikuwa mwanafunzi wako.
betrayed you. But you chose him to be your disciple.
Hivyo mwanadamu yeyote akiingiliwa na roho ya shetani anaharibika.
So any man that have been used by the power of the Satan will be destroyed.
Na akiharibika anaharibu watu wengine.
And once he's destroyed, he's going to destroy other people.
Nimetambua Bwana.
I have understood, O Lord.
Hivyo naachilia kutoka moyoni mwangu watu wote walioniumiza.
So I let go from the deepest inside of my heart all people that have hurt me.
Ninawasamehe Bwana.
I forgive them, O Lord.
Na kutoka sasa jina langu liandike upya katika kitabu cha uzima.
And from this moment, write my name anew in the living book.
Na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu cha mateso.
And delete my name in the book of judgment and suffering.
Asante Bwana, nimeokoka sasa
Thank you, Lord, because you have saved me now.
kwa damu iliyomwagika pale msalabani.
By the blood that you shed on the cross.
Unihudumie sasa Bwana
Attend to me now, O Lord, as your child, as your servant.
kama mtoto wako, kama kiumbe chako. Nirehemu Bwana, nirejeshe ufahamu wangu ulioibiwa na maadui.
Have mercy on me. Restore my mindset was taken by the enemies.
Asante kwa kunisikia
Thank you for hearing me.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Tulia hapo ulipo.
Be silent where you are.
Kama unaweza kashika ufahamu wako wa kibinadamu kama ishara, ama kichwa chako kama ishara, au kipaji chako cha uso kama ishara,
You may touch your forehead as a sign.
unaweza ukafanya hivyo.
You can do that, please.
Lakini Mungu anaenda kushughulika na fahamu za rohoni.
But God is going to deal with the spiritual mindsets.
Ninaona watu wengi ambao wamechukuliwa fahamu zao wakabadilishiwa watu wengine, wakapewa waliokwenda kumsujudia shetani,
The man of God sees people mindsets that were taken, and there's a people that went to worship the devil were given the good mind that were taken from your life.
alafu wakaachiwa mateso.
And they release suffering in your life.
Kuna baadhi ya watoto wetu ambao wangekuwa na elimu nzuri, lakini walinyang'anywa walipokuwa sekondari, walipokuwa shule za msingi, alafu zikachukuliwa wakapelekewa watoto wa maajenti waliomsujudia shetani.
We have our children with a good brightness of God that gave them, but the enemy stole them from them when they were at high school.
Jesus.
And there's a people that are worshiping devil, the children were given the talent of these children.
Jesus. Ninapoongea namna hii, haijalishi mtoto wako yuko hapa ama yuko shuleni ama yuko mahali popote, fahamu zao zinafunguliwa, zinarudishwa.
As the man of God speak right now, it doesn't matter where your child is, their mindset, God is restoring them.
Maana hili ni neno la Mungu,
Because this is the word of God.
na hakuna awezaye kushindana na neno la Mungu.
Nobody can compete against the Spirit of God.
Hakuna nguvu zaidi ya Mungu aliye hai wa Bwana wetu Yesu Kristo.
There is no other God than our living God of our Lord Jesus Christ.
Narudia tena, kuna watoto wa watu hapa,
I repeat again. There are some children of some people in this place.
na wewe pia ulikuwaga mtoto.
And also you were once a child.
Wakati unasoma, maagenti walitumwa
When you were at school, the agents were sent.
wakaenda kuchukua akili yako,
They came and took your brightness.
wakachukua ufahamu wako, wakawapelekea watoto wa maagenti.
They took your mind. They took to the children of agents.
Alafu wale watoto wakawa bright zaidi.
And those children became bright here.
Wewe ama watoto wako wakaanza kuluzi elimu.
And you or your children started losing on their education.
Na wengine hapa ni watu wazima sasa.
And there's some here, they're old people now.
Nisikilize kwa makini, maana hiki ni kinywa cha Mungu ananena kupitia ndani yangu.
Listen carefully. Because this is the tongue of God speaking through the man of God.
Sikilize, kuna watu wengine wako hapa
Listen. There are some people in this place that
ambao fahamu zao Mungu alizitumia sana.
God have been using their mindset because God have been pleased with them.
Walipokwenda kufanya kazi, mahali unafanya kazi, maagent walikuona, waliona akili yako, ufahamu wako wa rohoni, wakaenda kwa waganga, wengine wakaenda kuzimu, wakapeleka jina lako, wengine wakaleta chakula, wengine wakakutegeshea kwa kukupa hela
When they went to work, where they work, well, the agent saw you. They saw your brightness, your spiritual awareness. They went to the witch doctors. Some they went to hell. They took your name. Some they brought food. Some they trap you with money or gift.
ama zawadi. Kutoka hapo wakachukua nafasi yako, wakachukua ufahamu wako.
From then, they took your position. They took your awareness.
Wewe umekuwa mtu wa kuteseka, biashara ile haiendi kama ilivyokuwa.
You have been a person of suffering. That business is not going forward as it used to.
Ile nafasi ambayo Mungu alitaka sasa hivi ungekuwa juu, wakaizuilia,
The position that God wanted to elevate you, you stop it.
wakasema hataenda mahali popote.
They say this person won't go anywhere.
Wakachukua nafsi yako, wakawafanikisha watu wengine.
They took your soul and they prosper other people.
Nasema sasa, kutoka sasa nafungua ufahamu wako, nafungua ufahamu wako.
I say now, from this moment, I open your mindset. I free your mindset.
Kuzimu, shetani uliowafunga watu hawa fahamu zao,
Hell, devil, that bound these people's mindsets,
uliowafunga watu hawa elimu yao,
that bound these people's education, their Financial, their ways.
uchumi wao, njia zao kutoka sasa.
From this moment, bring back their mindset.
Rudisha fahamu zao, rudisha fahamu zao
Bring back their mindset
walioumbiwa na Mungu aliye hai,
that the living God created for them.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name,
Kila aliyeharibiwa fahamu wake,
whoever the mindset have been destroyed, some of them, their mindset have been destroyed.
wengine waliharibiwa fahamu zao wakaachiliwa mikosi, wakaachiwa kulaumiwa,
They were released by misfortunes. They were given to be complained.
wakaachiwa kusingiziwa mabaya, wakaachiwa roho za ajabu, wakaachiwa ulevi.
They were released to be accused. They were released with a spirit of accident. They were released by drinking.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru hizo tabia ziondoke.
In Jesus Christ's name, I command those behavior to disappear.
Ufahamu wako rudishwe kwa jina la Yesu.
Your mindset to be restored. In Jesus' name, your mindset will be restored.
Ufahamu wako narudishwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ufahamu wa huduma,
The mindset of ministering, the awareness of ministering was destroyed by the agent.
ufahamu wa huduma yako uliharibiwa na maagenti. Uharibifu ulipoanza kutumiwa kwa miujiza.
They destroyed it. When God started using you by miracle, yes.
My God, kuna watu wako hapa
There's some people in this place
ambao Mungu aliweka miujiza ndani yao,
that God plants a miracle in them.
ni watumishi wa Mungu, lakini maagenti waliwasogelea, waliona hii kitu ni cha ajabu sana.
They are the servants of God. But the agents approached them. They say, this thing is very amazing.
Inakuwaje mwanadamu anaomba, mtu anafunguka, anatembea, anafufuka?
How come a man can pray, a person be delivered, be healed?
Wakasema huyu atakwenda kutuharibia mambo yetu.
Say, this is going to destroy our programs.
Wakajifanya wanakusaidia,
They pretended to help you.
wakajifanya kwamba marafiki wewe ndio unawasaidia.
They pretended they are friends so you can help them.
Wakaharibu fahamu wako, wakakupindisha.
They destroy your mindset. They mislead you.
Sikiliza, ukielekeza dishi lako upande ambapo wanaelekezaga, unapata zile satellite na zile picha unazozitaka zitokezee.
Listen. Once you set your satellite to the right direction, you're going to see the vision you want.
Lakini pia unaweza kuelekeza dishi lako upande mwingine ukapata mataifa mengine ambao hata lugha zao huzi.
But you can set your satellite in another place that you're going to have different language that you don't understand.
Kuna watu wamepindishwa fahamu zao,
There's some people, their mindset have been misled.
wanakutana na vitu vigumu wasivyovielewa.
They encounter difficult things that they don't understand.
Kila ulichopandiwa kibaya
Everything that the enemy planned that is bad in your life, in your ways, in Jesus Christ's name,
kwenye maisha yako, kwenye njia zako, kwa jina la Yesu Kristo, narejesha hiyo njia yako wewe, narejesha ile njia yako Mungu aliyokuumbia, narejesha ufahamu wako wa kuelewa sawasawa na mapenzi ya Mungu
I bring back your way. I bring back your way that God created for you. I bring back your awareness to understand it according to the will of God.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Fahamu zilipoharibiwa,
When the mindsets were destroyed,
huduma yako ilipotea.
your ministry was crushed down.
Fahamu zilipoharibiwa,
When mindset was destroyed,
unatafuta ujauzito haupati.
you're searching for children, but you're not conceiving.
Wamenena mauti kwenye uzao wako,
They spoke death against your offspring in your womb.
tumbo lako ninaona kitu kama kijinga cha moto
As the man of God sees something like a firewood
unapita kwenye matumbo ya wanawake,
passing in the wombs of women.
unafanya kazi kuu tatu, unawatakasa na kuwafungua.
It does three big works to purify them and deliver them.
Na hapo hapo watu wengine wamefungiwa vizazi vyao
And the same time, other people's wombs were bound for them not to conceive.
ili asipate ujauzito. Jesus, nafungua matumbo haya Bwana,
Yes, I deliver the wombs of these women.
uliyaweka kwa ajili ya kubeba uzao.
You put them to able to carry children.
Kila aliyozuiliwa uzao wake,
Whoever that is offspring will be stopped.
nafungua ufahamu wake.
I open their mindset.
Mateso ondoka,
Persecution leave.
mateso ondoka.
Suffering leave.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Unarejeshewa ufahamu wako.
Your mindset have been restored.
Ufahamu unaporudi, furaha yako itakuwa kubwa sana.
Once your mindset have been restored, you're going to be a joyful person.
Moyo wako utakaa kama mtoto mchanga,
Your heart going to be like a young child.
hakuna atakaye kuumiza tena,
No one going to hurt you again.
na kila utakachokifanya kitafanikiwa.
And everything you're going to put your hand on going to be prosper.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive in Jesus Christ's name.
Pokea ufahamu mpya kwa jina la Yesu.
Receive a new awareness in the name of Jesus Christ.
Na ufahamu unaporudi, afya yako inarudi.
And then once your awareness is coming back, your health will be restored.
Ufahamu unaporudi, uzima wako unarudi, kibali chako kinarudi, ulinzi wako unarudi katika jina la Yesu.
When awareness will be restored, your health will be restored. Your favor will be restored. Your protection will be restored. In Jesus' name.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ninaona wale wadada wakubwa na wakaka wakubwa ambao hawajaoa, hawajaolewa muda mrefu, naona kwenda kuoa na kuolewa.
The man of God see the age ladies and men that have not yet get married. God is going to give them marriages.
Kuna wadada wale ambao nasema wameshakuwa wakubwa
There is ladies that are in age
na wanampenda Yesu, wanatamani wapate wenzi wao.
and they love Jesus Christ. They wish to have their life partners.
Mungu anaambia amesikia kilio chako, ndani ya miezi mitatu utapata mchumba.
God says, I have heard your prayers. In 3 months, you're going to have a fiancé.
Ndani ya miezi mitatu napata mchumba.
In 3 months, God's going to give you a fiancé.
Hata kama ulifungwa na nani, my friend, unakwenda kuolewa.
Even if you were cast, you're going to get married.
Hata kama ulifungwa na nani, unakwenda kuoa.
It doesn't matter who bound you, you're going to get married.
Uliumizwa muda mrefu na una jambo hilo limekuwa kama kidonda kila wakati ukiangalia wenzako wa rika lako walioolewa, waliooa, wana watoto, wamefikia mahali fulani, wewe bado unaogopa hata kuwasogelea, maana unasikia kama kidonda ndani. Mungu anaambia usiogope tena, miezi mitatu wewe una mchumba wako.
You have been in pain for so long, seeing the people in your age have children, have families. You can't even approach them. But God says, fear no more, because I have heard your prayers. In 3 months, who bless you? He'll give you a fiancé.
Mungu ni Baba.
God is a father.
Yeye ni Baba.
He is a father.
Huwezi kumlinganisha namna, yeye ni Baba.
He's uncomparable. He's a father.
Kuliko unavyofikiri, unavyowaza, kuliko ulivyoumizwa, yeye ni Baba.
More than your mindset, more than how you can explain, more than how you can understand, He is a father.
Utakuja kudenka kama mtoto, maana wataleana, watapendeza.
You're going to enjoy as young children because you're going to take a very good care of each other.
Kuna watu ambao wako hapa,
There are some people here.
wengine waliwahi kupata uzao na wengine hawajawahi kupata.
Some of them have once got children, some of them not.
Na wengine walipoolewa adui akajiapisha akasema hata kama ameshinda hili basi hatakaa apate mtoto.
Some of them, when they got married, the enemy swear that even if they've got married, they'll never have children.
Lakini Mungu ananiambia
But God is telling the man of God,
yeye ni Baba, amefurahi.
he's a father and he's happy.
Yeye ndiye atoaye uzao kwa wanadamu.
He's the one blessed people with children.
Ulipoolewa mami,
Once you got married,
ulipoolewa walikuwa hawataki uolewe.
they did not want you to get married.
Na baada ya kuolewa wakajiapisha wakasema hutakaa upate uzao na huyo mwanaume.
And after that, they made an oath that says you will never have a child with that man.
Bwana anaambia anapokufungua wewe anafungua watu wengi.
So as a man of God is setting you free, he's setting a lot of people free.
Yes. Ni sasa.
It's now.
Ni sasa.
It's now.
Ni sasa.
It's now.
Ni sasa.
It's right now.
Kila kiapo.
Every oath.
Kila kiapo.
Every oath.
Kuna watu walijiapisha, wanaitwa maagenti.
There's some people made oath. They're called agents.
Walikushindwa kukua, wakaapa uzao wako, wakaapa usipate mimba, wakaapa watoto wake hawatakaa pamoja,
When they failed to kill you, they swear. Your offspring, they swear never to conceive. They swear your children will never be together.
wakaapa hutakuwa kitu.
They swear you'll never be nothing.
Kila kiapo walichoapa kuzimu kupitia maajenti wao kinaharibiwa.
Every oath that they swear in hell through agents is being destroyed.
Kiapo kinaharibika.
The oath being destroyed.
Out!
Toka!
Out!
Toka!
Sikiliza huyo dada kiapo alichoapa.
Listen to this lady.
Aliolewa wakasema hata kaa azae.
She got married, but they say she'll never have children.
Out!
Toka!
We nani? We nani? Sema kwa jina la Yesu.
Say in Jesus' name.
Ona dhani tu ndo inaenda tu, unafurahi unasema ni kesho, labda ni kesho, labda ni kesho. Siku zinaenda, siku zinaenda, kumbe wamekufunga ufahamu, alafu wakajiapisha.
Days are going.
Alafu wanakutana na wewe, wanakuonyesha kama wanakuhurumia. Wanakuhurumia gani? Wameshakufunga ufahamu wako. Hata wanakuhurumia.
Days are going, you think maybe tomorrow, maybe tomorrow, maybe the day after. They've already bound your mindset.
Kila kiapo.
Every oath.
Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu
The Bible says in the book of Numbers, chapter 30,
sura ya 30, wakishajiapisha namna hiyo wanafunga nafsi yako.
after they make the oath, they bound your soul.
Wakishajiapisha wanafunga nafsi yako.
They bind your soul.
Wakishajiapisha wanafunga nafsi yako.
After swearing, they bind your soul.
Wakishajiapisha wanafunga nafsi yako.
After swearing, they bind your soul.
Unashindana na nani? Yesu ndiye aliyekukona mwisho.
Final.
Get out!
Toka.
Unashindana na nafsi yako. Watu wanajiapisha, alafu unategewa, unaitika, alafu anafunga nafsi yako.
They swear, they trap you, and they bind your soul.
Get out!
Toka.
Wanasema ni mzuri awe malikia. Wewe sio malikia wa kuzimu.
They say she's beautiful like a queen.
Get out!
You're not a queen.
Out!
Toka.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, sio malikia wa kuzimu.
She's a child of God, is not the queen of hell.
Sisi ni majini. Wacha tuwaonyeshe. Wacha tuwaonyeshe sasa.
This is evil spirit.
Sisi ni majini.
Unatoka wapi?
Tunawamaliza.
Na kwa njia gani?
Tunawamaliza. Sisi ni Freemason.
Ni Freemason.
Tunawamaliza sasa.
Mmetoka wapi?
Cheni.
Kazi yenu nini?
What is your work?
Eleza wala usileke shari.
Tunawamaliza sasa.
Kwa njia gani?
Acheni.
Through what
Kwa njia gani?
Sisi ni majini.
way you finish these people?
Acheni, tunawamaliza.
Mmekaa wapi?
Where are you sitting?
Tuko tumboni.
Tumboni.
They are sitting on the stomach.
Tunawamaliza sasa leo.
Mnaomaliza kwa njia gani?
Wacheni.
Kwa njia gani?
Tunawamaliza.
Kwa njia gani unamaliza wanadamu?
Njaa wa kuzimu.
Oh.
Tunawamaliza leo.
Leo.
Hautujui.
Leo. Na wewe hujamjui.
Sisi ni majini. Sisi ni Freemason.
Hata kama ni Freemason.
Ni Freemason.
Sikiliza, yuko Yesu aliye mkuu zaidi ya mafreemason.
Leo tu tunawamaliza.
There is a Jesus that is more powerful than Freemasons.
Get out. Ah!
Toka!
Leo tunawamaliza.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty
Hatuondoki sasa.
Kwa jina kuu la Yesu.
name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Hakuna. Out.
Toka!
Mwisho.
Final.
Out.
Toka!
Mwisho.
Final.
Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Kila aliyefungwa
Everybody that is bound by an oath, you'll be set free.
kwa kiapo unafunguliwa. Kila aliyefungwa kwa kiapo cha kuzimu, kwa kujua au kutokujua, leo unafunguliwa.
Whoever is bound by an oath from hell, knowing or unknowing, today you'll be set free
Maana fahamu zako zimerudishwa, madai yamefutwa katika jina la Yesu.
because your mindset has been restored and all the accusations have been deleted in Jesus' name.
Kuna yule dada alitoa ushuhuda, anatokea Kenya,
There is that lady that's testified from Kenya, but she's a person from Rwanda.
lakini yeye ni mtu wa Rwanda. Yuko kwenye ibada hii au ameshaenda? Ah, Jesus.
She's still around or she went back?
Jesus. Nafuta mauti kwako.
I delete death from your life.
Nafuta mauti kwako.
I delete death from your life.
Mami, sikilize.
Listen.
Huyu dada mnamkumbuka?
How many people remember this lady?
Mnamkumbuka?
Ambao pia mchumba wake alikuwepo hapa Jumapili atoa shuhuda.
That her fiancé was here on Sunday.
Na kweli shetani aliwafunga, lakini Mungu ananihakikishia umefunguliwa, uko huru.
Through the enemy bound them, but God have assured the man of God that for now they're free completely.
Uko huru, utakuwa mtu wa kupendeza sana.
You're free. You'll be a blessed person.
Uko huru.
You're free.
Hata we binti yetu, wewe kutoka kwa haleluya, kutoka kwa haleluya, ndio.
Even you, dear lady,
Kutoka kwa mababu, mzaa baba yako, babu ambao baba yako anamuita naye babu wa mababu,
from your ancestors, but ancestors from your father's side, there was a curse
kulikuwa na laana ya kuwaharibia maisha yenu.
to destroy your lives.
Ndio maana baba yako amepambana na hali hiyo muda mrefu.
That's why your father have been fighting with that situation for a long time.
Usimlaumu baba yako, mpende sana baba yako.
Love your father. Love him very much.
Na faraka na kila kitu, wanapambana na kitu kinachotoka kwa mababa.
They bring conflict because of the ancestors' spirit from your father's side.
Lakini kwa sababu ndio maana waliona ulipata mchumba, wanakimbia, ikakuumiza.
That's why you see when you have fiancé, they just flee with no reason.
Na ukanyenyekea sana kwa Mungu.
And then you humble yourself from before God.
Mungu ananiambia ameshakufungua.
God tell the man of God, he have already set you free.
Uko huru.
You're free.
Umejikana ukamnyenyekea Mungu.
You've self-denied yourself and humble to God.
Mungu amekufungua. Na nyumbani kwenu unakwenda kuwa lango, kama lango, unakwenda kuwa lango.
And in your family, you're going to be an interest.
Utaolewa, utakaa salama na itakuwa baraka ndoa yenu na wazazi wako watafurahi sana. Utakuwa mlango kutoka wewe, unakuwa mlango wa laana ile, hata wazazi wako wafaidi matunda kutoka sasa. Vifungo vya wazazi wako havita tight tena kwa sababu wewe umenyenyekea kwa Bwana.
You're going to be a door because you've humbled yourself. You're going to get married and be safe. You'll be a blessing even to your parents.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Naomba nisikilize kanisa.
Please listen.
Ninataka niombe na wale ambao ni wagonjwa na wana mateso.
The man of God would like to pray with the people that are sick and they have sufferings.
Nanielewa? Nisikilize.
Listen.
Wewe nisikilize. Mungu anashughulika watu wake, ashughuliki na wenye mapepo kwanza. Mungu ananiambia nishughulike na watu. Haya yataondoka yenyewe.
God is not dealing with these demons.
Sawa?
God is dealing with the people that are sick.
Hapa ni kwa Mungu.
Here is the house of God.
Kuna watu wagonjwa, baada ya kufungwa fahamu zao wakaachiliwa magonjwa.
There's some people that are sick. After being bound their mindsets, the enemy released sicknesses.
Na wengine, naposema magonjwa ni magonjwa yasiyoondoka.
And the some, as the man of God said, is a sickness that they don't leave.
Unahangaika kila baada ya muda, unaona umwa tu na umwa tu.
You try everything here and there, but you keep on being sick.
Na kuna watu ambao wana mateso.
And there's some people that have sufferings.
Hauna ugonjwa lakini mambo hayaendi.
You're not sick, but things are not moving.
Unatamani, unafikiri labda kesho nitafanikiwa, kesho unaona ndio inakuwa mbaya kuliko ulikotoka huku nyuma.
You think maybe tomorrow will be better, but tomorrow will be worse than yesterday.
Sasa Mungu ananiambia atafanya ishara tu,
Now God is allowing the man to make an sign because I've set your mindset free.
kwa sababu amekufungua ufahamu. Utakuja kwenye madhabahu yake, uungu wake uko hapa.
You're going to come to the altar. His presence is all over.
Kama ni ugonjwa sasa utaondoka,
If it's sickness, it's going to leave you.
kama ni mateso yataondoka.
If it's suffering, going to leave you.
Sasa nisikilize, nisikilize kabla hujaja, nisikilize.
Now listen. Listen. Before you step forward, please listen.
Anayehudumu patakatifu hapa ni Mungu.
The one that attained on this holy place is God himself.
Sumbe ni chombo chake tu.
Bishop Sumbe is only the servant of God.
Kwa hiyo ukinisikiliza utapata faida.
So once you listen, you benefit of it.
Ndio maana kuna watu wananisikiliza kutoka ndani na nje ya nchi.
That's why there are people listen on social medias in and out of the country.
Wanapotii kile ninachosema wanafunguliwa huko, wala Sumbe hayuko karibu na wao.
Once they obey what the man of God is saying, God deliver them when Bishop Sumbe is not there.
Ni Mungu, kwa sababu anasema,
It's God because he speaks through his servant.
sio akili na maarifa na uwezo wa kibinadamu.
It's not knowledge and intelligence, it's the power of God.
Gharama ni kusikia.
The cost is to listen.
Gharama si tu kutumia jina la Yesu, gharama ni kusikia.
The cost is not to use the name of Jesus, it's to hear.
Ukisikia, hata kama kitu kimekufa kinafufuka.
Once you hear, even if something is dead, it's going to be raised again.
Lazaro alisikia sauti ya Mungu kwa sababu ilikuwa Mungu anasema kupitia Yesu, Lazaro toka, maiti imeoza siku 4. Lazaro toka, maiti inatoka siku 4.
Lazarus had the voice of God. He was already dead 4 days, but he heard the voice of God telling him to rise, and he rise again.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Nawaomba sana, chonde chonde wana wa Mungu.
I ask you, children of God,
Wale ambao wanatoka mikoani
the ones that come from other region and out of the country, they're going to come this side.
na nje ya nchi watakuja upande huu. Wale ambao wanatoka Arusha
The ones that are from this Arusha region and they're from this church, are going to come this side.
na kanisa watakuja upande huu. Amina.
Amen.
Asante.
Thank you.
Kuna mtu anateseka uchumi wake, anateseka watoto wake, anateseka juu ya kazi yake,
Someone is suffering of the workplace, of financial, children, about his position.
juu ya nafasi yake. Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Kila mmoja aliyoko hapa
Everyone that is on this place
ni mali yako.
is your position.
Wamelisikia neno lako.
They've heard your word.
Wako mbele zako uweze kuwafungua na magonjwa na mateso.
They are before you so you can set them free from sickness and the sufferings.
Ninakuomba Bwana,
I ask you, O Lord,
ufalme wako uje,
for your kingdom to descend
mapenzi yako yafanyike,
and your will to be fulfilled,
kuwafungua, kuwaponya,
to deliver and set them free, to elevate them.
kuwainua katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name. As we can see, the power of God is on this place, have descended, how the man of God said, God have given him a favor and this program to pray for the people that are sick and facing hardships. Problem, it may be for children, it may be for your workplaces or financial situation. Connect yourself, put your faith into God that he have descended on the altar through the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, as his ministry on the altar in the Church of Vuka Jordan. As you put your faith into God, he will attend to you, he will touch you and see you through the problem that you may be facing.
Natokeaga Manyara kila Jumapili nakuja kwenye ibada. Jihadhari na maajenti wengine wanajifanya kama marafiki lakini wanakuwinda. Mungu amekisha kuponya, amekupigania. Kwa hiyo tafadhali, tumbo na choma, jihadhari na maajenti, maana walikula pia vyakula vyao.
Be careful with the agents that are coming like friends, but they want to destroy your life.
The power of God have the same.
Mfungue kabisa, ni baraka kwenye hilo boma.
She's evil spirit.
Usimfungue huyo dada. Mimi ni bibi niliyokuwa kwenye hiyo boma aliolewa.
Who are you?
Unataka nini?
Aliolewa hapo ana nyota kali sana na nilimtupia majini mahaba.
Sasa akiwa na nyota kali si ndio nzuri mnafanya kazi?
Tulichukia.
Mlichukia?
Ndio tumemtesa. Tumemtesa lakini hachoki kumtafuta Mungu.
Mnamtesa kwa njia gani?
Majini mahaba tunamtesa, anabidi kutafuta hela hapati, sisi tunatumia hii mikono, tunatumia miguu.
Kwa hiyo nyie mnatumia mikono na miguu.
Mume wake tumemfungia kwa mwanamke mwingine. Ni watu wana nyota kubwa sana. Yaani ukimfungua huyu dada leo jamani watakuwa matajiri.
Mmekaa wapi?
Where are you sitting?
Tuko tumboni,
Tumboni.
You're sitting on the stomach,
tuko huko.
Wapi?
on the back.
Tumekaa kama nyoka mkubwa. Amejenga nyumba za kupanga. Nimetumia mama mkwe amewafukuza kwa maneno makali, hamna hata mpangaji mmoja. Huyo ni wa kukataliwa kwenye familia. Mtoto wake wa kwanza amefaulu, amemaliza la 7 international hapo Urupiki. Amefaulu. Na huyo mtoto ana nyota kubwa, tunataka kufanyaje mtoto asiende shule maana anatafutiwa boarding.
Sasa si ndio maendeleo ya boma lako wakiendelea?
This is the benefit of your family.
Huyo dada anatafuta Mungu sana, alikuwa muonaji sana. Alikuwa muonaji sana na ni muombaji, lakini tumemfunga, hawezi kusoma, hawezi kuomba. Saa nyingine tunamnyima nauli, penda dada anamleta na gari hapa. Anaomba lift analetwa.
Sasa wewe ni nyoka.
You're a snake.
Mwachie mikono. Toa hiyo nyoka, ondoka.
Take your snake and go.
Huyu amekuja kwa Yesu Kristo.
She came to Jesus Christ.
Toa ishara zako.
Take your signs.
Chukua zote.
Take everything.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Mwisho.
Final.
Na anafunguka na usirudi kumkalia tena.
And then she's free and never come back to mental life. For the church on social media, if you're watching the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, as the man of God is ministering on the altar for the people that have different sufferings and they are also sick, please connect yourself, put your faith to God that He is here to heal and deliver. He will attend to you.
Wananena mabaya na wameshindwa kukua, wananena wivu juu yako. Amka. Amka nenda kanisa. Kwa nini hasira? Kwa nini kasirika? Kwa nini kasirika? Kwa nini? Nani amekuuzi? Nani amekuuzi? Nani kakuuzi?
Who angered you?
Nani mbaya? Mtoto wa kwako anakuaga hivi?
Ndio. Anasumbuliwaga sana na nguvu za giza na roho ya mauti.
Eh?
Lakini anasumbuliwa sana na roho ya mauti.
Sasa uongei mama. Anasumbuliwa roho ya mauti.
Nikawaelezea zoni, wakasaidia kuomba, ile roho ya mauti ikawa imeondoka. Lakini leo nilipokuja naye kanisani akaanza kusema tumbo linauma. Nilianza nyumbani nikiwa namwambia twende kanisani. Akasema tumbo linauma, nikafikiria ni usumbufu wa chakula.
Wewe mtoto nampenda Yesu. Wewe ni mtoto mzuri.
You're a good child and you love Jesus.
Mzuri sana. Wewe ni mtoto nampenda Yesu, ni mzuri.
You love Jesus.
Hao maadui ndio wabaya.
The enemy that's the evil.
Wanamuonea mtoto mzuri.
They torment the lovely child.
Wewe ni mtoto mzuri sana. Njoo mwanangu.
Come.
Njoo, achana na hao wabaya. Wewe ni mzuri.
Let the evil people. You're a good child.
Njoo mwanangu.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu.
You're a good child. Come, come, come,
Njoo mwanangu. Njoo mwanangu.
come.
Basi.
It's over.
Basi.
It's over. It's over.
Wasikukamate tena.
It's over.
Jesus. Uko huru, amefunguliwa.
You're free.
Amka mwanamke, njoo chukua mtoto wako.
Get up, Mama. Come take your child.
Amka. Na usikae kwa uchungu uchungu hapo. Mtoto yuko huru, nenda kwa mama.
The child is free.
Kumbatie mtoto wako.
Wale wanaoendelea kutufuatilia, endelea kujiunganisha. Ni saa ya kufunguliwa magonjwa aina yote yanayokusumbua. Nguvu ya Mungu inapita kufungua. Unatufuatilia kupitia TV, unatufuatilia kupitia radio, kupitia YouTube, kupitia Facebook, kupitia Instagram. Endelea kujiconnect, maana nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Jiconnect na madhabahu uweze kupokea uzima wako. Ni saa ya Mungu kuponya kupitia mtumishi wa Mungu. Endelea kujiunganisha mahali popote unakotufuatilia. Asante sana.
Yes, it's a moment of deliverance and a healing. If you're watching the man of God on social media, maybe on Instagram, maybe Facebook or YouTube, you're watching the altar of Vuka Yordan through the man of God, Bishop Elibariki Sumbe. As the man of God is ministering here on the altar for the people that have problems, different problems, maybe financial, maybe for children or working places, or any type of problem you may have, or you're sick. Connect yourself and believe, put your faith to God that the man of God is ministering by the power of God. God will attend to you. We can see now we can walk without the walking stick. This is the power of God that is here to heal. This is the power of God that is here to deliver people. We can see this man was walking with a walking stick, but now he's walking without the walking stick.
Piga makofi na
This is the power of healing, the power of God that is here to set his people free and heal the people from the suffering and sicknesses. We can see them.
shangilia Yesu kwa makofi na shangwe.
We can see walking.
Alikuwa hawezi kutembea, anatembea. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
Unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
How do you feel?
Nasikia vizuri.
He feels good.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Twende njoo.
He feels good. Keep on walking.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Keep on walking.
Bwana amekuweka huru.
God is setting you free.
Shangwe, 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 shangwe.
Acha tu. Acha tu. Acha. Acha tu. Acha tu. Acha. Acha. Acha, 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 acha tu.
Acha nini?
Acha.
Wacha nini?
Acha.
Wacha nini?
Acha.
Wacha nini?
Stop word.
Niache. Niache.
Acha nini?
Acha elimu yake.
Elimu yake. Ah, wewe umekamata elimu yake?
Captured her education.
Umekamataje?
How did you capture it?
Kwanzia we mdogo.
Akiwa mdogo. Hata sasa ni kadogo.
Acha.
Eh?
Acha.
Wewe nani?
Kwanza amefaulu tio la 7. Ngoja.
Amefaulu.
Acha. Yaani wewe kila siku unafuatilia fuatilia tu. Acha.
Nani anakufuatilia?
Wewe.
Who is following you?
Mimi? Nakufuatilia wapi?
This is evil spirit.
Mwache bana.
Wewe umekaa wapi?
Where are you sitting?
Nimekaa kwenye mgongo, kwenye tumbo, kwenye miguu hapa.
Na mkono. Kwa umeshika kibali chake. Alafu kakibali wapi?
Hataki tu afanikiwe.
Eh?
Hataki tu afaulu, hataki afanikiwe.
Hataki afanikiwe.
Akifanikiwa yeye, yani hiyo familia. Wewe acha tu.
Yaani unashika watoto wadogo namna hii.
The enemy is capturing even the young children like this.
Eh? Umeona adui alivyo mbaya?
You see how the enemy is evil.
Eh? Afunguliwe.
Can have be set free.
Alafu unanifyonza fyonza wewe.
Afunguliwe nini?
Eh? Unamjua Yesu?
Unajua si nani?
Eh?
Unajua si nani?
Sema. Ninyi ni nani?
Who are you?
Yaani wewe, hebu tuache, hautuwezi. Niache.
Ninyi ni akina nani?
Who are you?
Sisi ni majini, mizimu.
Yeah. Majini. Haya. Ndio.
Kutoka kwa baba, kwa mama, pande wote.
Pande wote. Ndio amemshika mtoto huyu.
Tumeshika miguu. Huu mkono huu. Yaani hapa ni kwamba tu kimwombea akifika pale mlangoni tunamrudia.
Kwa hiyo mnaondoka mnakaa pale.
Kule kwao.
Ah, sasa leo amkai kwao, mnaenda kuzimu.
Turudi tutakufa.
Si ndio nyumbani kwenu? Kwenu ni wapi?
Tumetumwa tumalize.
Ah.
Alafu sasa ukimfungua, sisi tunaenda kufa. Mwache tu tumalizie.
Sasa mkifa tunawazika. Kwenu kuzimu na mauti wafuate huko huko.
You go back to hell.
Sema moja.
1.
Sema mbili.
Say 2.
Sema tatu na mwisho.
Say 3 and final.
Out.
Toka.
Unaachia na elimu ya watoto.
Let her educate.
Get out.
Toka.
1, 2, 3.
1, 2, 3, toka.
Sante.
Thank you.
Uko huru.
You're free.
Ni Mungu, ni Mungu muweza.
Na kidonda. Nimeenda sana hospitali.
Unasemaje?
Na kama sukari hivi na nini sasa?
Kama sukari.
Na sukari tu kwa ujumla.
Na sukari. Ndio
He's
Sasa
maana
diabetic, so the wound cannot heal.
kiponi upesi
unamwamini Yesu
sana.
You believe in Jesus,
kwamba anaondoa sukari na anaponya.
Na namwamini.
that he can remove the diabetic.
Jesus name. Get out.
Toka. Kwa jina kuu la Yesu. Fine.
Hakuna kuwafungua. Hakuna kiapo na baba. Hakuna kumfungua baba yao. Yeye anajifanya anakuja kuja hapa. Eti baba twende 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 kule madhabahuni kwetu tutafunguliwa. Nini? Hakuna. Nimekula kiapo. Lazima mguu katwe. Nini hapa? Hakuna.
Huyu ni baba yako.
Hakuna hapa. Nasema hakuna.
Baba njoo hapa.
Kumfungua. Tumefunga elimu, tumefunga kila kitu. Hakuna.
Huyu ni mtoto wako.
Ni mwanangu.
Ni mwanao.
Mwanangu akuzaa kabisa.
He's a child.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Naam.
Angalia hizi roho zinavyosema. Baba hospitali wanasema ana kisukari.
Hospital, they say he's diabetic.
Alafu kidonda hakiponi kwa sababu ni sukari.
The wound cannot be healed.
Lakini angalia ulimwengu wa roho, kitu gani kinamtesa huyu baba?
But he, in the spiritual realm, what is tormenting him?
Eh? Sikiliza hiyo.
Listen.
Yeye anajifanya anakuja kuja hapa. Anakuja hapa anajifanya.
Wewe nani?
Who are you?
Twende kule madhabahuni kwetu. Mizimu sana, nataka nini?
This is idols
Nataka nini sasa? Nataka nini?
Baba umetokea wapi?
Tukia Tanga mzee.
Umetokea Tanga.
from
Tanga wilaya Korogwe.
Wilaya ya Korogwe.
Tanga.
Sawa. Unasikia hiyo? Anasema wao ni mizimu.
Ndiye amekukamata, haitaki upone, inaleta kisukari ndani yako.
Ndio.
Is
Sawa sawa baba.
Umeelewa?
the idols captured
Nakusikia.
Hiyo wanadamu wengi unakuta wanateswa,
you, bring you.
Ndio.
madaktari wetu wanajitahidi kututibu miili yetu maana wamesomea miili yetu, lakini unakuta ulimwengu wa roho ndio unaleta mateso hayo.
Sawa sawa baba. Amina.
Dawa unaona kama hazisikii, mwisho watu wengi wamekufa namna hiyo.
Ni kweli kabisa. Amina.
Lakini leo ni mwisho baba, utaondoka nyumbani, mguu utapona, kisukari hakitakuwepo, utakuwa mzima.
Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Today is the final, you're going to be healed. The wound going to dry, and the diabetes going to leave you.
Biblia nasema kwa kusudi hili Yesu ye Kristo alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi.
The Bible says, Jesus Christ was proved to break apart the work of the enemy.
Kwa kusudi hili Yesu Kristo alidhihirishwa na Mungu ili kuzivunja kazi za Ibilisi.
For this purpose, Jesus Christ was approved by God to break apart the work of the enemy.
Sio kuzijenga kazi za Ibilisi, kuzivunja kazi za Ibilisi.
Not to build the work of the enemy. To break it apart.
Hivyo kazi yoyote ya Ibilisi iliyoshika wana wa Mungu leo zinavunjika kwa jina la Yesu.
So any work of the enemy that is holding the children of God, today they're going to break apart in Jesus' name.
Jesus. Iwe ni mizimu, iwe ni laana, mwisho leo.
It can be idols, curse. Today is the final.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Kwa nguvu ya jina la Yesu.
By the power of Jesus, toka.
Out! The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Out!
Toka.
Mwisho.
Final.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. For the church on social media, if it's now you're opening your channel through Facebook or YouTube or Instagram and you're watching the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, and you're wondering what is going on, is a prayer for people that are sick, the people that have different problems. It can be financial problems. It can be problem for the workplace or problem of families. So connect yourself and believe the power that is have descended in this place, on this altar through the man of God, Bishop Elibariki Sumbe. God going to attend to you and He going to touch you. He going to heal you and deliver you from all the kind of problem that you may be facing.
Yeah, ana pepo miaka 14 hii. Akienda shule anagonjwa. Hivi ana miezi 2 haongei.
Ana miezi miwili haongei.
Yeah, ana pepo huyo.
Ana pepo huyu.
For 2 months she cannot speak. She has been seeing demons.
Kwa hiyo ulijua na pepo.
Kwa sababu anakimbia nyumba, analala nje, anatafutiwa haonekani.
Na kichaa anakuaje?
Eh?
Na kichaa anakuaje?
Kicha.
Kichaa naye anatoka nje, anaacha nyumba, anajisahau, anaishia.
Sasa yeye iko kama ametupiwa pepo.
Yeye ana pepo.
Akilala anaona nyoka. Yeah.
When she sleeps, she sees snakes.
Anaona watu wanakuja kumchukua na anagonjwa hivyo tu.
Na anagonjwa.
Akiingia shule amalize semester anagonjwa tu hivyo. Yeah.
Yeye ni mwalimu.
Bado hajamaliza.
Anasoma.
Alikuwa anasoma miaka 14 akapata hiyo pepo kwenye shule.
Miaka 14 akapata hiyo pepo.
Na hivi anakuwa miaka 28 apone.
Wache. Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the mighty name of Jesus, your mercy is love.
Rehema zako ni nyingi. Naitwa nani?
Anaitwa Salama.
Salama. Mbona hamna usalama sasa?
Hakuna salama kabisa.
Nataka Yesu aweke salama.
Si ndio?
Si ndio?
Kwa jina kuu la Yesu. Say Jesus. Open your tongue in Jesus' name. Say Jesus. Put volume. Say Jesus.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Jesus. Nafungua kinywa chako.
I open your tongue by the power of the name of Jesus.
Nguvu ya jina la Yesu. Sema Yesu.
Say Jesus.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Sauti. Yesu.
Say Jesus.
Tena Yesu.
Say again, Jesus.
Again Yesu.
Sema tena Yesu.
Kwa nguvu Yesu.
Loudly, Jesus.
Sema asante.
Say yes, thank you.
Asante. Unasikia naongea?
Say thank you.
Asante.
Say thank you.
Asante.
Say thank you.
Jesus. Kimaliza kuombea watu anaongea.
After the man of God finishes the prayer, she's going to be speaking.
Simama unitetee Bwana,
Toka. Toka.
tete.
Kwa jina kuu la Yesu. Toka. Kwa jina kuu la Yesu. If you're watching on social media, stay tuned. Keep on connecting yourself and put your faith into God. The power that is here, the power from God, the power to deliver people and heal the children of God is here. So if you're watching and you're in good intention, connect yourself and you will receive. If you're sick and you have problems, different type of problems, God will see you through. Stay tuned and keep connected. Put your faith into God.
Anaposema huyo dada ana pepo,
Say that lady have demons.
huyo wanaenda. Hizo ni roho za mizimu zimeshika ufahamu huyu.
Those are spirits of idols captured her mindset.
Roho za mizimu zimeshika na zina halali kwa sababu ya anga lenu mlikotoka.
Spirit of idols. It's have legal right because of the family you're coming from.
Unaelewa?
Nasema
Unajua mizimu.
You know idols.
ndio.
Ndio maana anasema tukimaliza maombi anaongea.
Ndio.
After the man of God finished
Sawa?
Ndio.
Kwa kuwa zina halali hapa ataongea kwa sababu yetu ya neema ya Mungu.
the prayer, she'll be speaking.
Ndio.
Lakini wana halali kwenu.
Ndio.
They have legal right, but because of the grace of God.
Nahitaji toba sana. Kwa sababu mlishatumikia babu zenu mizimu, nguvu ya giza.
Ndio.
Mimi nimetokea sehemu za nani Shinyanga.
Unafanya nini ndani ya mtu huyu?
Nilikuja kwa ajili ya kuja kumchukua nimpeleke kwa wenzangu
Kwa wenzako wapi?
huko Shinyanga. Sasa watu wakamwambia aje huku kwako ili umtibu, na amekuja na siku yuko hapo tunamchezea sana.
Ninyi ni akina nani mnayemchezea huyu mtu?
Who is playing with her life?
Sisi ni makata, tulitumwa makata tumuue.
Makata.
Demon Makata to kill her.
Mumuue. Na huyo mtoto wake
Huyu mtoto wake yeye alikimbizwa tu akawa hasemi mpaka sasa ameshakuwa bubu, alifungwa kauli.
alifungwa. Nani alifanya hivyo?
Who did all that?
Ni wa mama yake wadogo.
Ndio amefanya hivyo. Kwa nini mnamfanya hivyo?
Why are you doing so?
Sijui kwa sababu alivyokufa baba yake na yeye kijana akafungwa mpaka leo.
Ninyi si makata.
Sisi ni makata.
Mnafanya nini hapa?
What are you doing?
Tumekuja kumchukua mtu wetu.
Mmechukua mtu wenu. Si anamtaka Yesu?
Lakini sasa tumeshafika, tumefika hapa sisi tunaomba tu umtoe aende.
Haya, ondoka. Ondoka.
Naumwa, nina macho hayaoni, nina sukari, nimepandisha macho yasione,
He lost his sight. He's diabetic.
nina BP, nimetokea Dodoma.
Eh?
Nimetokea Dodoma.
Ni mjanja huyu.
Miezi miwili haongei.
Anauma wote wawili.
Ni mgonjwa.
Wagonjwa wote wawili.
Ni wote.
Wote wawili ni wagonjwa.
Wote na yule mgonjwa.
Ndio.
Ni mtu na ndugu yake.
Ndio. Ndio. Ndio maana naongea. Ndio maana naongea hivyo.
They are both sick.
Ni ndugu pamoja na huyu.
They are brothers.
Bwana.
Walikuwaga hivi?
Ndio.
Tangu toto wako hivi?
Wakati uko shuleni ameanza ugonjwa hii.
Gonjwa akiwa shuleni
This
Ya
ndio
beginning when they were at
ndio.
ikawa hivi.
school.
Ndio.
Wewe ni baba yao au ni ndugu yao?
Ndio, mimi ndio baba yao. Mimi ndio ni baba yenu, ni baba yao mimi.
Unatoka wapi?
Mimi natoka hapa Lobi, sio mbali sana. Niko karibu. Hapo Lobi tu.
Kwa nini wakawa hivyo? Kwa nini imekuwa hivyo?
What happened? Why did they become this?
Ni ugonjwa tulikuwa mnangekea sana kupeleka kanisani wapi nani?
Sio ameenda kutafuta mganga upate mali nyingi alafu ikageuka.
Hapana. Hapana, hapana.
Oh tata.
Hapana.
Spirit. You see how is the Satan that mind people's mindset?
Nitawaua mmoja baada mwingine. Nimefunga mama yake kizazi, hawezi kuzaa.
Eh?
Hawezi kuzaa mama yake, hawezi kuzaa.
Mwachie asimame. Wacha aeleze. Nani hawezi kuzaa?
Hawezi kuzaa mama yake.
Kwa nini?
Nimefunga kizazi chake. Kwanza kwa mama yake ni mganga na hawezi kuzaa.
Mama yake mzazi.
Na mnifanyi chochote kile. Mimi mtu wa kuzimu, mimi ni malkia kuzimu. Na mnifanyi chochote kile mnachokitaka nyinyi. Nimesema
Kwani mbona wewe unatishia ufanyiwi chochote, ufanyiwi chochote? Sasa tulikwambia tunataka kufanyia chochote, si unajieleza tu taratibu. Wewe ni nani?
Who are you?
Mimi ni mtu wa kuzimu.
Wewe ni nani kuzimu?
Is a person of hell.
Mimi mtu wa kuzimu, ni malkia.
Wewe ni mtu wa kuzimu.
Comes from hell. Is a evil spirit.
Na huyu ni nani ambao unaongea ndani yake?
Who is this that's speaking?
Ni shetani.
Ni nani kwako?
Shetani!
Eh?
Shetani yule mkuu hapa ambaye hafai.
Shetani mkubwa yuko hapo.
It's a devil that is speaking.
Kwa hiyo amemfungaje mama yake kizazi?
How did you burn the womb
Nimemfunga,
Eh?
of Mamaza?
nimemfunga, hawezi kuzaa.
Kwa nini? Kwa kosa ipi?
Wewe unataka kujua ili nakuhusu nini?
Si wewe ndio unaongea?
Wewe nakuhusu nini nataka kuongea? Wewe nakuhusu nini unataka kujua?
Wewe ndani. Inakuhusu kufunguliwa.
Mwezi.
Si wamekuja kwa Yesu, kwani si tumeenda kufuata?
They came to Jesus.
Hakuna Yesu hapa, hakuna Yesu.
Hebu fungua macho uone Yesu.
Hakuna.
Fungua macho uone.
Open your eyes so you can see Jesus.
Fungua uone.
Open your eyes.
Mmezoea mna viherere, fungua macho.
Open your eyes.
Wanatumia watoto wadogo kuleta uharibifu. Umeona? Hata kama utapigana leo ni mwisho wako.
Today is your final day.
Shemasi wewe mtiishe kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Nafanyaga namna hii kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu. Mwisho.
Final.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mwisho.
Mwisho. Final.
Ni kwa jina la nani?
It's by the name of Jesus.
Kwa jina la nani?
It's by the name of Jesus.
Sio kwa jina la dini yangu, kwa jina la Yesu.
It's not by the name of a religion.
Na anapokupa kibali saa hiyo ulitumie.
And when he give you favor, use it.
Ukilitumia unavyotaka hauwezi kuona matokeo.
If you use how you want, you cannot see the results.
Akikuruhusu unalitumia, yuko hapo.
If he allows you to use it, he is there dealing with the problem.
Anawashughulikia. Anawashughulikia na mwingine huyo.
Dealing with the problems.
Na wewe hapo.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu. Unaona wanatajaga hata Yesu.
They can even mention the name of Jesus.
Niletee hapa. Unaona? Kutaja Yesu sio shida.
Mentioning the name of Jesus is not a problem.
Hata wachawi wanatemaga Yesu. Hata mafrimaso nao wanasema Yesu.
Even the witch people,
Lakini aseme Yesu kwa kumaanisha Yesu.
but they don't say it that they mean it.
Kama vile anasema Yesu, unasema Yesu.
Say Jesus, but they don't mean it.
Sasa roho angalia inamuondolea mama yake kizazi. Na wewe chi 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 unatoka?
Where are you coming from?
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani? Muda wako umeshaisha. Wangapi wamebarikiwa?
How many people have been blessed?
Wangapi wamefunguliwa fahamu zao ni mpya?
How many people their mindset have been set free?
Ulivyokuja sivyo ulivyo kuanzia sasa.
How you came is not how you are right now.
Uko huru katika jina la Yesu Kristo.
You're free in Jesus' name.
Uko huru katika jina la Yesu.
You're free in Jesus' name.
Uko huru katika jina la Yesu.
You're free in Jesus' name.
Kama ni maskini, siku chache zijazo tarudi kwenye hii madhabahu kuja na ushuhuda na sadaka yako ya kumshukuru Mungu.
If you are poor, few days to come, you're going to come back here with a testimony and your offering of thanksgiving.
Kama ni mtumishi wa Mungu, utarudi hapa ukisema kanisa Mungu amelipanua na neema ya Mungu iko juu yako.
If you're a pastor, you're going to come back here saying, God have expanded your church and the grace of God is upon your life.
Sikiliza.
Listen.
Kitu nachoona, unaonaga samaki akivuliwa kwenye maji.
You see, when the fish have been taken out of the water,
Akishikwa wengi, kabla hajatolewa ile shombo, samaki anatelezaga. Kimshika hivi.
before you clean the fish, always is slippery.
Kama uko kwenye maji umewashika wengi hivi, unajua watakuponyoka wote, maana ukifanya hivi wanateleza.
You know, if
Ninaona watu wanaoteleza kutoka kwa adui, wanateleza, wanateleza, wanateleza.
the man of God see people that are going to be slippery in the hands of the enemies. Hallelujah.
Hawatakushika tena katika jina la Yesu.
They will never capture you again in Jesus' name.
Magonjwa, mateso, bye bye.
Sicknesses and problems, bye-bye.
Kwisha.
It's finished.
Kwisha.
It's done.
Mungu ni mwema.
God is good.
Naona furaha kubwa maana adui hata kukamata kabisa.
The man of God see happiness because the enemy will never capture you again.
Hata wale wanaonifuatilia kwa mitandao, nguvu iliyoshuka mahali hapa ndivyo ambayo imeshuka kwenye nyumba yako, kwenye gari yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kwa jina la Yesu.
Amen. Even the ones that are following the man of God on social media, the same power that have descended here, it have descended on your workplace, in your car, in your home as you're watching.
Naomba uketi.
You may be seated, please.
Asante, Mungu akubariki sana.
Thank you and God bless you.
Hebu mshukuru Mungu kwa kinywa chako wakati umekaa hapo.
Give thanks to God by your own tongue as you're sitting.
Mshukuru tu Mungu kwa kinywa chako.
Thank God from your own mouth.
Kwa maneno machache we mshukuru Mungu kama Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
By few words, give thanks to God, the God of our Lord Jesus Christ.
Mshukuru tu. Baba, ninakushukuru sana.
Father, I thank you so much.
Pokea sifa na utukufu kwa uwepo wako na nguvu zako kuwepo katikati yetu,
Receive glory and honor for your presence to be among us
na kuendesha ibada hii na kufungua watoto wako kama upendavyo wewe.
and how you lead the service and deliver your people.
Nasi tunanyenyekea miguuni pako sasa.
And we humble ourselves to your feet.
Hata kanisa lako napojiandaa kuondoka,
And as your church are living,
na linakushukuru sasa.
and I thank you.
Baba, asante kusiwepo na kisasi chochote juu yao,
Thank you, and let no revenge happen over your people.
wala kusiwepo na malipizi juu ya maisha yao wala familia zao,
Let no vengeance happen to them or their families.
bali furaha yako na nguvu zako zikawe pamoja na wao,
Your joy and peace and power to go with them.
na watarudi wakiwa na ushuhuda na matendo yako makuu ambayo umeyatenda Bwana,
They're going to come back here with a testimony of the awesome things you have done.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.